Vitu vya dunia hii. Kuna mambo nitayataja ambayo yatakusaidia kuelewa furaha ya huu wokovu inapatikanaje. Nitaanza kwa maandiko Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 hadi 23. Anayepata lugha ya Kiswahili atatusomea. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 22 hadi 23. Aliyepata tusomee. Kufurahia wokovu huu wa Bwana. Mathayo sura ya 7 asome mstari wa 22 hadi 23.
Nasoma. Wengi wataniambia siku ile, "Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?"
Ndio. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri, "Sikuwajua ninyi kamwe.
Yes.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu."
Ndio. Wakati huo, haleluya. Sasa Bwana anakuja kuwatwaa watumishi wake, watu wake katika ulimwengu huu. Haleluya. Na kila mtu atajitoa kujiwakilisha mbele za Bwana kwamba sasa Bwana, na mimi nilikuwa ni nabii, na mimi nilikuwa mtume, na mimi nilikuwa mchungaji, mimi nilikuwa shemasi wa kanisa la Kipentekoste. Unisikilize vizuri sana. Haleluya. Na kila mtu ataweza kujitoa na kujileta mbele za Bwana, lakini Bwana atawakataza. Haleluya. Ukijua nitakaribishwa, alafu mwishowe unaambiwa hapana, hapana, ondoka kwangu. Ni lazima ujue kuna aibu. Haleluya. Lazima ujue kuna nini? Kuna aibu. Alafu pia kuna kudharauliwa. Kama ulitarajia utakaribishwa kwenye ukoo, bila shaka utapata shida. Kwa nini sikukaribishwa kama nilivyostahili? Nilijua ninastahili, nilijua heshima hii nitakuwa nayo, lakini siku hiyo anasema ule mstari wa 22 soma Kiingereza anasema, many will say to me on that day, hiyo siku ya Bwana, wengi wataniambia, "Bwana, Bwana, have we not prophesied in your name?" Kwani Bwana hatukutabiri kwa jina lako? Na kumbuka nimesema nitaka kuzungumzia furaha ya nini? Ya wokovu, furaha ya kumtumikia Mungu ukiwa ndani ya huduma. Unaweza kufurahia kwa njia gani? Anasema, na nitakufundisha tu kwa utaratibu. Anasema, and have driven out demons in your name, na tumetoa mapepo kwa jina lako. Unasikiliza vizuri sana. Nataka nikufundishe furaha ya wokovu na huduma unayoifanya. Anasema, lakini Bwana, pia hatukutoa mapepo kwa jina lako? Maana ulituambia kwa jina la Yesu na yakatoka. Na tulifanya vivyo hivyo, hatukusema kwa jina la Baba, la Yesu ulisema wewe mwenyewe, na tulifanya hivyo yakatoka. Anasema, and done many mighty works in your name, na tumetenda matendo mengi makuu kwa jina lako. Wakamuuliza, wakati huo watamuuliza Bwana. Nakumbuka amesema pia unabii. Nisikilize vizuri, haleluya. Unabii huwa unatisha sana. Ikiwa mtu atakwambia kitu ambacho kitakuja kutokea na ni kweli Bwana amesema, si jambo la kutisha? Ni jambo la kutisha, si ndio? Mtu kukwambia mwaka kesho kutatokea hili, alafu unashangaa imetokea. Hata akipita barabarani utasema ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Anasema pamoja na heshima hiyo ya kutoa unabii, kutoa mapepo na pia kufanya matendo makuu kwa hilo jina la Bwana. Anasema mstari wa 23, and then I will say to them openly, nami nitawaambia wazi wazi. Anasema publicly, tena mbele ya halaiki ya watu, maana wakati huo kulikuwa na dunia nzima, wa Uingereza, watu wa Asia, watu wa Afrika, kila mahali tutakuwa tumekusanyika mbele za Bwana. Huwa mnaimba huo wimbo, si ndio? Na siku hiyo tutakusanyika mbele za nani? Za Bwana. Na kila mtu ataanza kutoa mbwembwe zake. Nisikilize vizuri, ile furaha yao ya kibinadamu. Tulitoa mapepo Bwana, tulitoa unabii Bwana, tulitenda matendo makuu ya tatu. Alafu nasema naye Bwana wazi wazi atawakemea, atawa Waziwazi, I never knew you. Alafu anapoanza kuzungumza nao hasemi kwamba nilikuwa nawasikia, anasema nilikuwa siwajui. Nani amenielewa kufika hapo? Yeye anapoanza kuzungumza hasemi hongereni kwa kutoa unabii, hasemi hongereni kwa kutoa mapepo, hasemi hongereni kwa kuwa mlitenda matendo makuu ndani yangu au kwa jina langu. Anageuka na kusema hata kuwajua si kuwajua. Sasa nini furaha ya wokovu na nini furaha ya kumtumikia Mungu? Haya. Nataka nizungumzie hiyo imeandikwa hapo mwisho wa mstari huo. Anasema you who act wickedly. Yangu inasema ninyi mtendao katika uovu, disregarding my commands, na kuziacha na kutoziheshimu na kutoheshimu maagano yangu au maagizo yangu au neno langu. Anasema ninyi mtendao katika uovu. Kwa lugha rahisi, ukitaka kufurahia wokovu katika ulimwengu huu, uhakikishe dhambi imefika mwisho katika maisha yako. Haya, ungeshangilia huyo, ubarikiwe mzee kwa kushangilia mapema, ubarikiwe. Maana hawakuelewa. Ukitaka kufurahia wokovu katika maisha haya, sio kuwa na gari, sio kuwa na jumba, sio kuwa na mke au mume, sio kuwa na pesa, sio kusoma, hata mimi nimesoma pia. Sio vitu hivyo, lakini uhakikishe katika safari yako na Mungu na utumishi wako, komesha dhambi, dhambi ifike mwisho, utafurahia. Na siku hiyo hata kukemea wala hata kuondoa, atasema karibu nyumbani, kwa kuwa ulishinda dhambi na kujinidhamisha chini ya agizo lake takatifu na ukaishi sawa anavyotaka. Maana wapo watu wengi wanazini, wanafanya uasherati, ni waongo stadi, lakini akisema kwa jina la Yesu pepo linatoka, sio shida. Haya. Leo ni leo. Kuna mtu ameanza kusema nimepatikana. Ni kweli umepatikana. Yes. Dawa imeanza eti. Kwinini imeanza. Dunga, dunga, dunga. Nadunga sasa, nadunga. Haleluya. Fikiria uishi uongo miaka 60 kwenye huduma, miaka 30, miaka 40 kwenye wokovu, na ukaendelea kusema kwa jina la Yesu mapepo yanatoka. Ukifika siku ile anakuambia, lakini wewe si muongo. Haya. Na hawezi kusema kwamba wewe ni mwenye haki, anakataa. Kwa lugha rahisi, ukitaka kufurahia wokovu, nianze na wokovu. Wokovu wako uwe mtamu, ufurahie kuokoka, usiwe kama uko rumande ya wokovu. Yaani umeingia kwenye ufalme wa Mungu, uko kwenye njia ya imani, umeokoka eti, lakini huna raha maishani mwako. Ukitaka kuipata raha kamili, uhakikishe baada ya kuwa umeokoka, umetakaswa dhambi, umesamehewa, basi dhambi ifike mwisho maishani mwako. Yes. Ndio maana tunapambana na watu kanisani ambao hawawezi kuifanya kazi ya Mungu kwa haraka na kwa muda unaotakiwa, kwa sababu bado wanavutana na mambo. Hata msiposema amen, nimesema. Mbona mnataka kutoka nje au nimalize niende? Naweza nikaacha tu nikaenda, kwa sababu kuna vitu nimeanza kubomoa. Yes. Ndio maana utakutana na watu kama vile unasoma matrela yamekatika miguu, yani kwamba fanyeni kazi. Kuna vitu bado wanasumbuana navyo wenyewe. Sana sana mwana wa Adamu akikuweka huru unakuwa huru kweli? Sasa kama haujawa huru kweli kweli, yani ule ukweli wa uhuru wake haujapatikana, utasumbuliwa sana hata katika wokovu wenyewe na namna ya kumtumikia Mungu. Utakuwa una sita na kusumbua. Ni kwa sababu bado kuna vitu umeshikilia. Haleluya. Hawajatoka kwenye ibada kama hii, unakutana na mpendwa hapo, mnaenda nyumbani, anaanza kunungunika juu ya kanisa la Mungu. Mbona hamsemi amen hapo? Hamjakutana na mpendwa hapa ambaye anawazungumza watu wa kanisani, kituo hadi kituo, mdomo hadi mdomo. Alafu huyu huyu umwambie afanye kazi ya Mungu, anaifanyaje? Unaanza kuvutana. Mbona hamjasema amen? Kama imekuwa ngumu niende.
Naondoka. Kwa sababu lazima nikwambie shida iko hapo. Na ndio maana utakuta wokovu hauwezi kupewa furaha kupitia pesa, mali, fedha, mke, mme au watoto au chochote. Wokovu unajitegemea katika furaha yake. Hautegemezi furaha ya wokovu na imani uliyoipokea haitegemezwi na chochote. Yaani Mungu hujitegemea katika furaha yake, hahitaji kuongezewa kitu ili furaha hiyo itimie. Oh Jesus, hahitaji kuongezewa kitu eti furaha itimie. No, hapana. Hiyo furaha ya Mungu, amesema Paulo, nasema furahini tena furahini, kwa maana hiyo furaha haitoki hapa, haiongezewi chochote duniani, inatoka kwa Mungu yenyewe na inajitegemea yenyewe. Yes, leo ni leo, leo ni leo. Nataka nikufundishe kitu. Huwezi kusema ninaimba kwaya huku ninazini, natongoza mabinti, natongoza wanaume, chochote kile, alafu nataka katika hali hiyo uwe na amani na furaha katika wokovu. Haiwezekani. Utaimba, utaruka, utapiga staili zote, lakini unajijua hata wokovu huu natamani niuache siku moja nimalizie uzinzi. Unawaza hivyo. Leo ni leo. Asemaye kesho atoke nje, atoke nje, atoke nje. Yes, yes. Na leo naamini utaelewa. Akamwambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa maana halisi kama mmenikiri mimi, mmeokoka, wacheni uovu. Na furaha ya kwanza ndani ya wokovu ni kwamba nilisamehewa. Na ndio maana mtu akiokoka, hata kama alikuwa amevaa matambara, anapokea furaha moja kwa moja. Sasa nataka nikwambie ukweli. Leo nitakwambia. Sasa utamuuliza, bado na matambara umepataje furaha? Kwa maana hiyo furaha haiji kwa pesa au kuvaa suti nzuri. No. Inakuja kwa kusamehewa na kuondolewa dhambi, na adhabu ya dhambi imeondolewa. Furaha inapatikana katika maisha haya. Jesus, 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 Jesus. Na ndio maana hata mtu akiwa kwenye biwi la taka alafu akampokea Yesu, watu wakiwa wanacheka, oneni mwana wazimu ameokoka. Hapo hapo kama ungemuuliza unasikiaje, anakuambia nina furaha na amani. Jesus. Sasa unamuuliza hiyo amani umeipataje huku bado una mavazi machafu na nywele hujachana? Anasema swala sio hilo, moyo wangu umesamehewa, dhambi zimefutwa, adhabu imeondolewa, ninayo amani maishani mwangu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna kitu nitasema, samahani. Huyo mtu aliyesema waambie asirudie. Samahani. Utakuwa una shida. Na kuambia wewe unayesema. Hii sio mkutano wa siasa na CCM. Hii sio CCM, narudia. Sio CCM na Chadema. Waambie kitu gani? Wewe ujioni eti? Usirudie. La sivyo uandae mkutano wa siasa. Tuje huko. Sikiliza. Haleluya. Mnapenda niendelee watumishi wa Bwana? Mnapenda niendelee? Furaha ya kwanza kwa mtu aliyeokoka, dhambi ikome. Maana alipita mahakamani, alitakiwa afe aende jehanamu. Amesamehewa, ametakaswa, amepewa haki na faili ikateketezwa yenye makosa. Alafu makosa yakafutwa, mahakama ikatangaza yuko huru kuanzia leo. Amani yake inaanzia na furaha tangu siku hiyo. Jesus. Ndio maana mimi nikikumbuka siku ya kuokoka huwa ninafurahi na kulia machozi ya furaha, maana hiyo ndio siku ya uhuru wangu, hiyo siku ndio ya furaha yangu. Haya ndio maisha niliyoanza kuishi. Maana wakati mwingine nilikuwa siishi, nilikuwa nje ya malango. Yes. Sasa ukitaka kufurahia wokovu, dhambi ifike mwisho. Ukiendelea na dhambi kwenye wokovu, Yesu dhambi, Yesu dhambi, hutakuwa na furaha iliyotimia. Na kuna wakati unaweza kuwaza au niache wokovu nimalizie ukoko wa dhambi, kwa sababu uko katika njia mbili. Ila ukishakomesha dhambi, umetakaswa, umesamehewa na kudhibiti maisha yako kwa nidhamu ya Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, ukasimama kwenye mstari huo, unabaki na furaha Pasipo pesa na vitu vya ulimwengu huu. Wanawaambia watu, kati ya watu wenye furaha duniani mimi ni namba 1. Nikikosekana namba 1, tatu bora. Zaidi ya hapo hapana. Mbona hamjasema amen? Shida yenu ni nini? Mna wivu na hilo pia? Nimesema nikikosekana namba 1 kwenye furaha na amani duniani, ninakuwa kwenye namba 3. Zaidi ya hapo hapana. Wanashangaa, mtumishi unasemaje? Unajihesabia haki? Nawaambia sijihesabii haki. Nikwambie kesi zangu zilifutwa, faili likachomwa. Alafu mahakama ikatangaza ametoka, yuko huru. Alafu nikaenda. Na nilipoenda hawakuwahi kunikumbusha dhambi zangu. Walisema zimefutiliwa mbali kama mbingu na nchi zilivyotengwa, ndio dhambi zangu zimewekwa mbali na mimi. Sasa kwa sababu hiyo nina wajibu wa kuishi maisha matakatifu kama neno lisemavyo. Na ili nifurahie wokovu wangu ni pale tu ambapo nilikuwa muongo, sasa nimeuacha uongo na sina mateso ya uongo maishani mwangu. Furaha yangu inatimia. Wangapi mnasema niendelee kidogo, niendelee kidogo? Wangapi mnasema niendelee zaidi, zaidi ya hapo, zaidi ya hapo? Nirudie tena kwenye utumishi, si ndio? Furaha ya mtume, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu anayefanya huduma ya Bwana, furaha yake kuu ni pale ambapo anafanya kazi na Mungu kwa usafi unaohitajika katika Injili. Jesus, nimeimaliza hiyo. Nimekata alafu nikaiweka vizuri. Ni wakati ambapo huyu mtumishi wa Jehova sasa anatumika katika kufanya hiyo kazi ya huduma, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu, mtume, nani, lakini maisha yake yamenyoka, yamenyoka, alafu anafanya na Bwana, na Bwana pamoja na yeye, yeye na Bwana, Bwana, Bwana pamoja na yeye, alafu maisha yake ni safi, yamenyoka, yamesafishwa, hana mikorogo, hana michanganyo, hana unafiki, hana chochote, yeye amenyoka. Ukimfuatilia huyo mtu pamoja na kutokuomba tu peke yake, ana furaha ya kutosha kwa kazi hii aifanyayo, na atapata faida nyingi na ule uzima wa milele. Ndio maana aliwafukuza mpaka manabii. Usikilize, kuna manabii wa Tanzania watafukuzwa siku hiyo, watafukuzwa. Maana hata kuuza tu maji ya upako ni uovu. Kuuza chumvi za upako ni uovu. Kuuza mafuta ya upako ni uovu. Kumwambia mtu ili nikuombee leta 100,000 ni uovu. Kuvizia wake za watu huku natumika ni uovu. Kuvizia waume za watu huku natumika ni uovu. Yaani ni vitu vingi. Kunung'unika ni uovu. Sasa ikiwa kuna mtu anafurahia huduma hiyo ya kimungu akiwa katika safari hii na asipate shida katika moyo wake. Unajua kuna wakati, niangalie vizuri, unaweza kwenda mbele za Mungu huko. Haleluya. Naliombea taifa la Tanzania. Mungu anakuambia wewe huwezi kuliombea taifa lako. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Kuna vitu vimesimama vinakushuhudia. Hauko safi. Na hautasimama mbele zangu kulitaja taifa langu. Mimi ni mtakatifu. Nikupe mfano mbaya, japo si mzuri, lakini nitajitahidi kuutumia. Niliwaombea wagonjwa wangapi? Wangapi? Mmoja akafa, mwingine akapona. Sasa nikwambie kitendawili kilichotokea. Mgonjwa wa kwanza alipokuja, nilimwombea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikamwombea sana kwa jina la Yesu. Nikamwombea sana kwa jina la Yesu apate kupona. Lakini mgonjwa huyu hakuweza kupona mara ya kwanza. Baadaye akaja kanisani. Usinielewe vibaya. Alipofika nikazungumza naye, nikamwambia, samahani wewe mama, unasikia? Hakikisha wakati unaondoka hapa kanisani ili upate kupona. Nimeomba kwa jina la Yesu, limegoma. Hilo limegoma lenyewe. Ila ukitaka kupona, maisha uliyoyaishi nyuma yote machafu yatubie katika roho na kweli. Ukubali kutoka kwenye hiyo hali. Baada ya hapo unapona. Hakuelewa. Alienda akaomba ya kwake anayafikiria. Vitu kama hivyo. Haikuchukua siku akafa.
Mgonjwa mwingine wa pili. Haleluya. Bwana asifiwe. Natoa tu mfano. Nikamwombea, nilifika hospitali akiwa amelazwa, yuko kwenye hali mbaya, haongei na mtu, yani haongei na mtu yeyote, yani ameenda hivyo alivyo. Basi nikamshika kichwani. Mtu asiyezungumza hauwezi kumwambia amini, huwezi kumwambia chochote, wewe ni kuomba utakavyoweza. Nikamwekea mkono, nikaanza kutubu. Usikilize, nikasema Bwana, msamehe dhambi zake zote alizotenda katika maisha yake. Kuna vitu vingi amefanya kinyume na wewe, mrehemu na umruhusu kuishi. Sasa unanielewa? Nilipomaliza kuomba, nilikuwa nalia, na wakati naomba nilikuwa nalia muda wote. Naomba huku nalia. Yaani unaombea mgonjwa hospitali, manesi wanakushangaa. Nalia mimi sikuomba kwa jina la Yesu apone, nilitubu kwa ajili yake. Wakati natubu na kulia na kulia na kulia, nikisema Bwana, Bwana, asife, asife, asife. Ruhusu aishi. Kwa maana nikisema mruhusu aishi, ni wakati wake kukaa na Bwana, ndio maana yake. Maana mbele ya safari anaweza akaokolewa. Sasa baada ya kumaliza, tukamaliza. Alikuwa haongei na watu, alikuwa yuko kimya mkimya, lakini alitusalimia, anacheka kwa mbali, yaani ana furaha, ana furaha kwa mbali. Nikamwambia huyu mtu ni mzima, atatoka hospitalini. Leo tunapozungumza aliondolewa hospitalini, ni mzima, na alikuwa ameshaanza kutumia mpira, kukojoa, wametoboa, wanavuta kwa mpira, vyote vilikuwa vinafanyika. Leo hii ni mzima. Okay. Nataka nikufundishe furaha ya wokovu ilivyo sasa. Unaona hiyo hicho kitu kimechotokea. Kwa kutubu dhambi zake asamehewe, asiruhusiwe kuonja mauti. Bwana alisikia. Bwana alisikia kwamba dhambi zake zisamehewe. Bwana, usimwache kufa, kwa sababu amekutenda mambo mengi mabaya, lakini mimi nimekuja kwa ajili yake. Bwana msamehe, msamehe, na ukumbuke rehema, umpe kuishi, na leo anaishi na ataishi. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa nakufundisha kwamba hawa watumishi wote waliotoa mapepo walifanya unabii, walifanya maajabu na miujiza. Kipimo cha miujiza hakimuingizi mtu kwenye ufalme wa Mungu. Jesus, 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 Jesus. Nimemaliza kesi. Kipimo cha ishara na maajabu, hata ukitaka ardhi iende juu, anga irudi chini, hiyo sio shida kwa Bwana. Yeye ni mtenda miujiza kuliko wote. Hawezi kushtuka na hilo. Anashtuka tu pale ambapo mtumishi anaishi maisha safi safi. Haujasema amen. Safi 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 safi. Anasema napendezwa na watakatifu walioko duniani. Nimekuja kukuambia hivyo kwa sababu hata mimi Mungu ananitumia kutenda miujiza. Nasema hivi, ni mdogo wake na huyu madam ndiye ameponywa. Huyu madam Mashika. Sio kama ni story. Na ningekuonyesha picha yake akiwa wodini, unaweza ukawaza kama ungeweza kuomba mwenyewe. Alikuwa katika hali chini. Kwa lugha rahisi nazungumza kwamba furaha ya wokovu ni pale tu mtu anaishi maisha safi, ametengwa na dhambi, unapata furaha. Haleluya. Hata haujaiomba furaha, unasikia mimi ni mzima. Unasikia ushindi kila siku, maana kwenye idara ya uongo haupatikani. Nani amenielewa? Kwenye idara ya wazinzi haupo. Kwenye idara ya wakorofi haupo. Kwenye idara ya watu wenye kiburi haupatikani. Kwenye idara ya wanaosengenya watu kanisani haupatikani. Kwenye idara ya mafisadi wa kanisa haupatikani. Kwenye idara ya watu wenye kichwa kigumu haupo. Kwenye idara ya watu wasioelekea haupo. Kwenye idara ya watu wenye mioyo migumu haupo. Sasa katika hali hiyo, moja kwa moja utakuwa na furaha ndani ya wokovu wako. Happiness, joy. Na nikwambie kuna vitu vitatu ambavyo tutakuvielewa. Mtu akiwa na furaha katika ufalme wa Mungu, anakuwa na furaha katika maisha yake mwenyewe, anakuwa na furaha katika kanisa la Mungu pia. Aya, kuna mtu hajanielewa, kuna mtu hajanielewa. Nilipookoka mimi, kwenda kanisani kutumika ilikuwa ni haihitaji tangazo.
Hawajasema amen. Naomba niache kuhubiri maana hawajanielewa. Kwenda kanisani eti kuliombea kanisa ilikuwa haihitaji tangazo mpaka leo. Tangazo la nini? Tangazo la nini niwaulize? Kwani tumekuwa BBC? Tumekuwa Radio Free Africa? Haikuwa haihitaji tangazo mimi kwenda kubeba tofali. Nimekata nyasi sana kanisani, nyasi ambazo zinatambaa kuja kanisani. Nimekata na kudeki na kusafisha sana siku za ujana wangu wote. Mpaka leo hata ukija Mwanza, ninawahi nafagia watu hawajafika. Nafagia mimi. Hainisumbui kwa sababu nina furaha fulani ambayo haizuiliki, haiwezekani ukaizuia. Hauwezi kuitikisa kwa sababu nilipopata furaha kwenye maisha yangu mwenyewe, nilipata furaha kwenye huduma na nimepata furaha kwa ajili ya kanisa la Bwana mwenyewe. Kama nitampenda Bwana, siwezi kulichukia kanisa lake. Kama nitamfurahia Bwana, lazima nilifurahie kanisa la Jehova Yawe, na lazima nifurahie pia watumishi wake. Vinakwenda kwa pamoja. Mbona wengine hamnielewi ninasema nini? Kama mnanielewa kufika hapo. Nilikwambia nimeongezeka, unaonaje? Niko pale pale eti? Nimeongeza kidogo eti? Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu. Kwa sababu hiyo Yesu itabidi awafukuze watu wengi. Anasema njia imesonga, mlango ni mwembamba. Ni kwa sababu kuingia pale ni mpaka una furaha ya Bwana. Na hiyo furaha ya Bwana haiwezi kupatikana kwa mtu ambaye bado anaiishi dhambi. Tazama yamekuwa mapya. Yes, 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 yes. Tazama yamekuwa mapya. Utaniambia mtumishi, fundisha mambo ya kitumishi. Nataka nikwambie, pamoja na hivyo watumishi wengi watazuiliwa. Si kwa sababu hawakufanya kazi ya Mungu. Walifanya nini? Waliifanya, lakini waliifanya pamoja na uovu. Maana nimeelewa kufika. Waliifanya pamoja na nini? Kuna watu wawili wanalala pale, watu wawili. Waamsheni. Huyo huyo, waamsheni. Huyo mbele. Huyo mbele, huyo hapo. Huyo naye tayari. Oh my God. Huyo ameshaenda vijijini. Jesus Christ. Mama, karibu kanisani. Ulikuwa umeenda wapi? Kwenye majaruba. Pole. Wamekuloga au bado? Maana wanakuwa wanaloga wengine wakati kwenye ibada. Hii kazi mbaya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mbona mnamwangalia? Niangalie ni mimi. Mimi nina shida yangu, tuna watu na Bwana. Lazima wanyooke, lazima waende kwenye mstari. Hiyo ndio kazi yangu. Haleluya. Sikiliza sasa, akamwambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tena anasema sikuwajua. Kwa hivyo unapoanza kutenda uovu huku tayari umeokoka, unaanza kujifuta kwenye uso wa Mungu. Ndio maana yake. Unaanza kujiondoa mwenyewe. Ndio maana anasema siku ile akifika anasema, lakini unasema ulikuwa kanisa gani? EAGT. Wapi? Ng'ombe. Sikujui. Mtu amuulize mwenzako, hii inawezekana kweli? Muulize mwenzako, inawezekana kabisa Bwana akasema hivyo siku hiyo kwamba sikujui. Mbona muulizani? Nimesema muulize mwenzako huyo. Inawezekana kweli siku ile Bwana eti mtumishi wa Bwana. Inawezekana akasema I don't know you, sikujui. Kisukuma, wewe Msukuma? Ah, wewe sio Msukuma. Kisukuma kinasemaje? Sikujui. Kinasemaje Kisukuma? Itakuwa ile. Haleluya. Haleluya. Itakuwa ile. Haleluya. Inaweza kabisa Bwana akasema itakuwa ile. Yaani sikujui. Lakini ulikuwa unaimba kwaya, ulikuwa unafanya kila kitu na umetembea, umeenda mpaka Mungu anakuambia sikujui, itakuwa ile. Haleluya. Nataka niwaambie mkomeshe dhambi. Komesheni dhambi kwa bidii zote. Anasema hamjashindana na dhambi hata kumwaga damu. Kwamba mmeshaokolewa, mmeshasamehewa, lakini inatafuta muishi tena. Unanielewa kweli? Dhambi inatafuta muishi tena baada ya kuokoka. Ni lazima kupambana na kukataa na kusimama na kusimama, kwa sababu dhambi ikikushinda ukaanza kuishi tena, unaitwa uovu tayari. Na ukienda nao mpaka siku ile utaambiwa samahani, sikujui, ondoka. Unaonaje miaka 60 alafu unaambiwa haujulikani? Eti kisa uongo. Dhambi zingine zote uliacha, ila wewe ni Mungu. Unaonaje? Na unajua nikwambie, mimi nakwambie hii vitu hauvijui. Hata wahubiri hao unasikia wanapokea watu makanisani, wanapokea mtu ambaye ni mkweli, aliyenyooka. Hawapokei tu kila mtu kwa sababu ni mhubiri.
Wanaelewa pia kanuni za kiroho, sawa? Mtu kama ameamua kutumika anyooshe njia.
Amen.
Na kama hajanyosha njia, aache madhabahu na aache kwaya, aache kila kitu, akae afundishwe kwanza. Kwa sababu wao nao wanataka mtu mwaminifu, sio mtu ambaye utampeleka madhabahuni unashangaa ameharibu kanisa amekimbia. Sio wanatafuta watu wa aina hiyo. Sio unasikia amempa binti mimba kaenda zake. Wanataka mtu aliyenyoka, kwa sababu ni masharti ya ufalme kwamba atawaambia siku hiyo, mimi siwajui. Niwape mfano wa kina mama, si ndio? Wewe haumuelewi mume wako, una kiburi sana, akiongea unarusha ya kwako, ila upo kanisani unatumika. Unafikiri siku hiyo utakubaliwa? Aniangalie akina mama, msijifanye mko nje, si mko hapa ndani. Narudia, mume wako ameongea kitu, hata kama amekosea yeye, usikilize liturujia ya familia ya kawaida tu. Wewe unaanza kurudisha, na hapa kanisani hakuna anayejua wewe unarudisha, na mume wako hajawahi kuambia watu wewe unafanya nini, unarudisha. Unafikiri siku hiyo Bwana atakusamehe? Akina mama, angalieni haya mambo nawaambia, mtajikuta kwenye shida. Unaposikia uovu ndio huo. Watiini waume zenu katika Bwana, si ndio? Watiini waume tena waheshimu, na waume imesema wapendeni. Kama wewe unamchukia mke wako mpaka unawaza kwamba kwani nilimuoa huyu, tayari ni kuchukia. Unafikiri kama utatengeneza siku hiyo unaenda wapi? Na Bwana akija atakuuliza kama umetenda au hujatenda, atakuonyesha picha kwamba unamchukia mke wako japo ni mke wa ndoa. Oh, wanaume mbona hamjaelewa? Mmesikia hiyo? Hata kama amefanya makosa ni lazima ufanye kama neno lisemavyo. Siku hiyo atafukuza mpaka manabii ambao mpaka leo unasikia wanachukua wake za watu huku wameoa. Ni kwa sababu walipochukia wakwao, wengine wakawaambia wanawapenda, wakaunga. Shida dunia nzima. Wangapi mnapenda niendelee kama mmeridhia? Nafikiri baada ya hapa kila mtu atanyosha njia.
Amina.
Ni lazima ujue kutumika sio shida. Unaweza ukatumika sana na ukaenda mbali, lakini kelele zako zikawa zinapiga tu hapa duniani. Mbinguni Mungu anasema huyo mtu simjui, simjui, simjui. Lakini shida ni kwa sababu wewe haukuishi maisha safi katika utumishi wako. Hebu niangalie. Naomba nifundishe utakatifu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje Pastor Malonga amenialika hapa kanisani? Lakini moyoni mwangu nina kitu juu yake. Ila sijamwambia na ninahubiri hapa. Unaitwa utakatifu? Mbona hamjibu? Unaitwa utakatifu. Siku hiyo Bwana akija nitaenda. Sasa ataenda ila mimi siendi. Chezeni na utumishi. Na ndio maana watu wengi wanatumika lakini wana vinyongo, wana shida katika mioyo yao, hawana furaha. Na nikufundishe kitu, hata nguvu za Mungu zina viwango vya kutumika na mtu. Mtu akiwa safi sana anafaa kwa kila kazi iliyo njema. Mtu akiwa na viwango vya uchafu hafai kwa kazi yoyote. Atatumiwa kama punda ya kupeleka mzigo, ila inaachwa getini. Leo ni leo, leo ni leo. Mshangilie kama mmeelewa, mshangilie kabisa. Yes, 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 yes. Hallelujah. Ni kwa sababu watu wamefikiri kutumika ni kwa sababu, haleluya, ya vitu, umaarufu, majina. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu wa Israeli, haleluya, anasema nami nitawaambia ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu, mnaokataa sheria yangu, maagizo yangu, mnazipuuza. Disregarding, imesema mnazipuuza sheria zangu, maagizo yangu niliyowapa mnayapuuza, alafu mnasema mnanitumikia. Kwa point nyingine nikueleze, kama umeamua kuwa mtumishi wa Mungu baada ya kuitwa, maana baada ya kuitwa unaamua aidha utumika au ukatae, si ndio? Ndio lazima mkubaliane na Mungu. Hata Musa alikuja Mungu kutoka mbinguni akamwambia nimekuja. Musa akamuuliza kufanya nini? Nimesikia kilio cha wana Wa Israeli. Si ndio? Sasa ilibidi Musa akubaliane na Mungu kama anaenda au la. Akamwambia sasa, kwa hivyo nakutuma wewe. Mimi. Wakajadiliana kuhusu mdomo, kinywa chake, ulimi wake, alafu baadaye Musa akakubali. Kwa hivyo hata baada ya kukubali, ni lazima ukubali kwenda katika maagizo ya huduma hiyo. Aya, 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 aya. Kama wewe ni mwinjilisti, kuna maagizo ya kiinjilisti uyaende nayo. Na ndio maana alipowatuma mitume aliwaambia, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Alafu akawaambia, mkifika msichukue fedha zao, toeni bure mlivyopokea. Aha. Haya yanaitwa sasa. Niulize hapo, si walikuwa wameacha dhambi kabisa? Hawana dhambi, ila kuna maagizo ya utumishi. Ukikosea unaitwa mwovu, ukiacha unaitwa mwovu.
Amina.
Na ndio maana kuna watu humlaumu mtu anaitwa Elisha. Elisha wameenda na Gehazi. Naaman akaja akasema, mimi nina ukoma pamoja na kwamba ni amri katika jeshi, naomba unisaidie. Akasaidiwa, si ndio? Akaambiwa nenda kwenye mto ukaoge mara ngapi? 7. Ukishatoka mara ya 7 utakuwa mzima. Na Elisha alikuwa amepewa maagizo, niseme maagizo ya huduma. Nisikilize vizuri, haleluya. Alikuwa amepewa maelekezo ya nini? Ya huduma ya nabii wa Bwana. Nabii wa nani? Kuna manabii wa dunia, manabii wa dhehebu na manabii wa Bwana. Akaambiwa sasa, ukifika huko hizo pesa hata kama ni tamu, hata kama ni nyekundu nyingi, usichukue, ziache. Sasa baada ya Naaman kupona, akiwa huko Gehazi akaja na vitu vingi sana. Akaja akamwonyesha Elisha, akamwambia Elisha, kama inakupendeza, mwambie mwenzako kama inakupendeza, hizi hela nimekuletea na haya majora ya Rwanda, si ndio? Vile vitambaa vikubwa nimekuletea, ushone suti ndefu za Kiamerika, za Kiamerika. Ukishashona mambo yatakuwa vizuri tu, utakuwa unaitwa mtumishi mkubwa kwa sababu umevaa vizuri, si ndio? Elisha akamwambia, ipotelee mbali hiyo hali, maana sio wakati wa kupokea fedha na mavazi ya Israel. Oh my God, my God, my God. Mbona hamjasema amen vizuri? Hamjaelewa. Sio wakati wa kupokea mavazi ya Israel. Mungu anataka mioyo ya Israel, anataka Waisraeli wamrudie. Hataki pesa zao wala mali. Haleluya. Hataki fedha wala mali, anataka mioyo ya Waisraeli. Wakati huu Eli Gehazi akasikia habari hizo, si anaona, sio? Akatoka polepole akasema, mheshimiwa hanioni. Watu ni wajinga kweli. Mheshimiwa, hivi unaelewa kwamba kama tumeambatana kwenye huduma roho yangu inakwenda pamoja na wewe? Hawajasema amen. Kama mmeshikana na Pastor Manonga vizuri, huyu hapa, hata ukisafiri ukienda Rwanda, roho yake inaenda na wewe Rwanda. Hawajanielewa. Sijasema roho ya Mungu, nimesema roho ya huyu mzee. Akili zao ndogo zimesema roho ya nani? Ya mzee huyu. Roho ya Pastor Manonga inaenda na Gehazi mpaka Rwanda kwenye chumba atakachojificha, na roho inakaa hapa hapo inasema tuko na wewe humu.
Amen. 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 Amen.
Mwana atakupigia simu aseme, mwanangu, uko salama? Niko salama. Tena narudia, mwanangu, uko salama? Pastor, si unajua niko vizuri tu, niko huko Rwanda. Mwanangu, mara ya ngapi? Mara roho inaona, inasikia hayuko salama. Mwanangu, uko sawa? Pastor, niko sawa. Haya, mmeelewa nilichokisema. Sasa ni vizuri tu useme kwamba nimeshaanguka. Sema tu mapema, nimesha kusaidiwa. Mbona mseme amen? Mnajiangalia kama mnataka kutoka nje. Wanaotoka nje watoke, wabaki wengine sasa. Nimesema hivi, roho yake ikaenda pamoja na Gehazi. Gehazi akaondoka. Akasema, Naaman, huyo mzee huwa hapendi pesa. Huyo mzee ana shida. Unajua wazee wa rohoni hawana akili nzuri. Hizi pesa nipe, mavazi nipe, mimi nitavaa. Nitakuwa navaa siku ambazo hatuendelee kwenye huduma. Nitakuwa natembea huko mitaani nikionyesha mavazi ya Kiamerika. Mwambie mwenzako mavazi ya nini? Ya Kiamerika. Ndio shida ya watumishi inaanzia hapo hapo.
Gehazi akavaa, akachukua, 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 alafu akaficha mahali na pesa akachukua akaficha, alafu akatokea mbele ya Elisha amenawa mdomo, si ndio? Wazinzi hula, alafu wanasema hatukula. Mbona mjasema mimi? Nimeshawaelewa. Alipotokea Gehazi, Elisha akamwangalia. Watu mlaumu Elisha, lakini Elisha alikuwa nabii wa kweli wa Jehova. Na ndio maana ukitaka kujua ile Shekina iliyokuwa inakaa na Elijah, nabii aliyesimama kwa ajili ya Agano la Kale lote, ilishuka juu ya Elisha, kwa maana alifaa. Haya, haya, haya. Wakati huo Elisha akamwangalia. Kuna watu hawajaelewa pastor, nimesema Elisha alifaa kubeba ule utukufu uliokaa juu ya Eliya. Mngeshangilia, mngeshangilia, nina maana fulani, nina maana fulani. Maana kuna kutokufaa pia na kuna kufaa. Ndio maana hii huduma sio kila mtu anapewa. Sasa na wanasema ni kwa neema, sawa, lakini wito sio kwa neema. Bwana huangalia watu. Haya. Sasa Elisha akamwambia Gehazi, imekuwaje? Unajua mimi nimetoka tu kutembea, nilikuwa nimeenda kutembea tembea huko sokoni, nikawasalimia mabinti wa ibada, nikawasalimia vijana hapo, nikazunguka mtaa wa pili wa Nyangurunduma, nikafanya nini na vitu vingine. Sasa nimekuja bwana wangu Elisha, tuendelee na kazi ya nani?
Ya Bwana.
Hamjanielewa, hamjanielewa. Nimekuja tuendelee na kazi ya nani? Ya Bwana. Elisha akasema, acha mkono wako, uache mkono. Toa mkono wako. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Unajua. Usieleze mambo mengi. Haukujua roho yangu inaambatana na wewe? Jesus Christ of Nazareth. Haukujua unapoenda kujificha kwenye makambi ya uzinzi, huko unasema ni mwimbaji kanisani, inakwenda na wewe? Ndio maana siku nilikupigia simu nikakuuliza uko wapi?
Amen.
Wanahitaji kupeleka mtu gesti mpaka mpeleke mapolisi waende kumkamata mtu. Simu tu inaweza kutosha kumuuliza mtu swali. Sababu roho inakwenda pamoja na yeye. Akamwambia, haukujua roho yangu wewe, roho yangu sio ya Bwana, tuache ya Bwana. Roho yangu mimi ile ya huduma inakwenda pamoja na wewe. Haukujua ulipokuwa unachukua fedha na mimi nilikuwepo niliona unachukua. Haukujua ulipochukua viatu na mavazi ya duniani hayo ukayachukua ukayaleta, nilikuwa naona. Sasa basi, kwa kweli nilipokea maagizo, ukoma wa Naamani urudi juu yako. Na wanasema tangu siku hiyo ukoma wa Naamani ukamtafuta. Haya, haya, haya. Watu wengi wamechezea huduma, ndio maana hawaendi mbali. Anaimba tu kidogo, ana kidogo kidogo, muda sikia kidogo ndio ametorosha binti sijui nini, imeenda. Basi kitu gani? Kanisa bwana linaenda hivi. Unasikia kidogo kidogo ndio amepachikwa mimba hii, imetoka hiyo. Unasikia sijui imetoka, amevunja mji ameenda. Unasikia vitu vya ajabu. Unajua shida iko wapi? Watu hawajui. Baada ya kuitwa kwenye huduma, kuna maagizo ya huduma. Kuna maelekezo ya kichungaji. Kuna maelekezo ya nabii. Kuna maelekezo ya mtume. Kuna maelekezo ya mwinjilisti. Kuna maelekezo ya mtu fulani katika huduma ya Bwana. Sasa wakati ambapo amekosa kutii, ilibidi apigwe adhabu. Na kama Elisha angechukua, manake huduma ingeishia pale pia. Mtu angesema amen. Wangapi mna hamu ya kuendelea kumtumikia Mungu kama mmeelewa ninachokisema? Hiyo ndio hamu yenyewe sasa, kwamba mtafuata maagizo ya huduma ya Bwana. Mtafuata kile ambacho Mungu anataka kufanya. Anasema anahitaji katika maadili ya huduma na kweli ya huduma, usafi wa huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nanielewa kweli? Ni mfano wazee wa kanisa, sio na wazee wa kanisa hapa. Hata kama umetangaza kitu hawajaelewa, hawatakiwi kwenda kukaa chini kunungunika. Kosa. Kosa. Ndio, soma Biblia vizuri. Si ndio? Mfuate mzee kwa hekima. Tena ni mzee kwa hekima, sio kwa kiburi wala kwa mbwembwe. Baba, samahani baba, tuongee kidogo pale kwenye mwembe. Si ndio? Na ikiwezekana unanunua na soda, anakunywa soda unaongea. Hivi vitu hamjaelewa, mnaniangalia kama wageni eti mtajua hivi vitu na mtajua tu siku moja. Haya mambo mtakuja kuyaelewa tu. Ndio maana kanisa linakaa halina mtiririko wa baraka za kiroho. Ni kwa sababu kuna vitu vinachangana. Alafu anauliza baba, kuna kitu Lakini sikuelewa kama kiko vizuri, ninaomba kufafanuliwa, au baba, ninaona nimeumia, sio ndio? Niponye mwanao, nijue nini cha kufanya katika hili sasa. Alafu baba anasema amani iwe nayo. Akisema tu nasikia amani, kwa maana roho yake inaambatana na wewe. Alafu ataanza kuambia hili jambo nilisema hivi kwa sababu hii na hii na hii. Na kama amekosea atajirudi tu nyuma, kama ni mtumishi wa Mungu atarudi nyuma anasema, nimeona kweli hatukuliweka vizuri, nitakiwa kuwa hivi. Kanisa linaendelea kwa amani na kwa nguvu na kwa ushindi. Niko kazini, samahani, msinishangae. Niko wapi? Kazini. Yes. Lazima tuelewe. Haleluya. Lazima tuelewe kwamba kuna maagizo ya kihuduma. Ndio anasema kwamba mlifika mahali mkapuuza, hamkuyathamini maagizo yangu katika huduma. Ondokeni, miujiza sio shida. Kufufua wafu sio shida kwangu. Mimi ndio ufufuo na uzima, mwenyewe ndio ufufuo na uzima. Msinitishie na miujiza, msinitishie na unabii, msinitishie kwa kutoa mapepo. Mamlaka yangu ndio kutoa mapepo. Acheni hayo mambo, fuateni maagizo yangu kwenye huduma, mtakuwa salama. Mimi nimeona vijana wakorofi sana. Pastor, nimekutana na vijana wakorofi sana kwenye huduma ya Tanzania. Unakuta watu mfano kama umelelewa na mtu sawa, umefundishwa mambo ya kiimani na mtu akakufundisha mpaka kama mtumishi wa nani, hutakiwi kumsema popote vibaya. Popote. Hata kama ukuta amevua nguo ya kifua yote, ametoa ametupa chini anatembea, usimseme popote. Haya. Haya. Nimalizie hapo, umeelewa dhambi yenyewe inakaaje hiyo? Umeshaielewa? Yes. Sasa mkifika siku hiyo anawaambia siwajui, mnasemaje? Na hiyo dhambi watu hawaitubii, si ndio? Nikimsema haivi dhambi, si ndio? Nimesimama kwenye kweli. Haya, nimesimama kwenye nini? Mimi nimesema kweli ambayo mchungaji amefanya. Sasa nikuulize swali, umesimama kwenye kweli ipi? Kwa lugha rahisi, kama umeshindwa kumsema, ondoka hilo kanisa uhame. Nenda kanisa lingine. Kama umeshindwa, umeanza kumsema na umeona hiyo sio dhambi kwa kumsema, kama huwezi kuitubia na kuirekebisha, ondoka hilo kanisa. Maana ukikaa kwenye hilo kanisa utakuwa unapokea laana siku zote kwenye hiyo madhabahu. Najua mmenyamaza, lakini sasa ndio niko kazini. Mimi ni nabii wa Bwana. Mimi nasema kila kitu. Ukitaka kuharibika uharibike leo nikione kwa macho. Na ukitaka kupona upone. Kwa sababu hii safari lazima ielewe. Alafu unakuta umeanza kupigana na malongo, umeanza kumwomba. Sasa ukianza kufanya hivyo, hata Bwana hatakuelewa. Ni kwa sababu ameandika taratibu za kusuluhisha mambo kama haya, sio ndio? Ameziandika. Haihitaji tena kuanza kujadiliana. Wangapi mnasema amina hapo? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unaweza kutoka kwa baba yako mzazi ukaanza kumsema mtaani? Hata kama anakunywa pombe, analewa, anaingiza kitu kwenye chungu, hutakiwi kumsema vibaya mtaani. Kunywa pombe, usiseme chochote, ni baba. Imeishia hapo. Haya, kuna watu wanasema sasa mtumishi umeenda wapi? Nimeenda huko nilikoenda. Ni kwamba usimseme huyo baba yako. Pamoja na kwamba anakunywa pombe na wewe uko hapa kanisa, mwache ni baba, waheshimu tu ni baba. Ishia hapo. Maagizo ya huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka alivyokuwa na kutoa udende mdomoni, si ndio? Uchafu ukiwa unakuwa. Sawa eh? Abaki kuwa baba, imeishia. Mngeshangilia kama mnaelewa. Maana kunajua kuna watu wameokoka humu ndani na wazazi wao hawamjui nani? Mungu. Sasa angalia. Usicheze, sawa eh? Huyo baba abaki kuwa nani? Abaki kuwa mama. Usimtate baba mwingine kwa sababu yeye anakunywa pombe yule. Abaki kuwa baba. Usimtate mama mwingine, uchungu alibeba yeye. Huyo huyo abaki kuwa mama yako. Mimi hapa nazungumza nimebarikiwa na wazazi wote, kiroho na kimwili. Wote. Sio kwamba anacheza, anazungumza anachokijua. Na kwa sababu ya watu kukosea maagizo utasema, lakini mimi nina power ya kufanya miujiza. Huku umemsema baba yako mtaa mzima. Ukifika anasema samahani, miujiza hainitishi. Ulikuwa umemkataa baba yako. Ishia hapo. Mngeshangilia, yaani mnajua hamjanielewa mpaka hapa. Na nikitoka hapa ng'ombe mkaona nimerudi, basi mmeelewa. Nisiporudi mjua hamkuelewa.
Inakuwa na wahubiri wanafika mahali wanakatika tu, wanapotea potea. Unauliza shida ni nini? Shida iko hapo. Inafika mahali ambapo mnakosea maagizo ya kitumishi, maagizo ya kihuduma, maagizo ya kiroho, utaratibu unaotakiwa wa neno la Mungu katika kuhudumiana, kutumika, na habari ya dhambi imetesa kanisa. Haya, niendelee? Naendelea na maandiko mengine. Haleluya. Hilo lilikuwa ni onyo kwamba tumika, lakini ukitaka kufurahia wokovu wako kama mtu binafsi, hakikisha dhambi imefika mwisho. Amen. Haleluya. Namba 2, kama ni mtumishi wa Mungu unahubiri, unatumika, ni mchungaji, nabii, mtume, chochote kile, mwinjilisti, iache dhambi, ifike mwisho dhambi, utafurahia huduma ya Bwana. Haleluya. Na utaona utukufu wa Bwana na mafuta yake yakitiririka katika maisha yako. Namba inayofuata, niangalie tena. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Hebu soma usikie.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Unasikia? Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Ishara ya mkono kama umeelewa hilo andiko, ishara ya mkono wako kama umeelewa ninachokisema. Amesema watakatifu walioko. Kumbe kuna wakati Mungu hebu niangalie. Kuna wakati Mungu akiwa katika enzi ya mbingu anachungulia duniani. Anachungulia wapi? Alafu anaangalia kutoka Rwanda mpaka Kenya. Anatoka Kenya anaenda mpaka Urusi kunako na Ukraine kwa kunapopigana vita sasa. Anazunguka, anaenda Asia, anaenda South Africa, anaenda Misri, anazunguka katika dunia nzima. Sio kanisa, sio mataifa, kote kote anaangalia duniani, akiona mtu aliye mtakatifu, aliyesamehewa dhambi na kutakaswa na kuoshwa. Alafu unisikize, unaposikia kwamba watakatifu walioko duniani ndio mnaopendezwa nao, hamaanishi wale ambao anawasamehe muda huo. Aya. Hebu shangilia kama umeelewa vizuri. Shangilia, shangilia vizuri, shangilia. Shangilia. Huenda kuna mtu hajanielewa. Eti mzee, hana maana eti ni wale ambao anawasamehe muda huo. Hapana, ana maana alishawasamehe na wameendelea kuishi maisha matakatifu. Akiona hao watakatifu ndani ya kanisa la EAGT Ng'ombe, anasema katika enzi yake anaanza kufurahi na kusema nina watu kule Ng'ombe EAGT. Na nikwambie kitu cha ajabu kumuhusu Mungu cha rohoni. Mungu hajawahi kufurahi kuhusu maisha ya mtu yakabaki yalivyo. Pastor Manonga hawajanielewa. Yaani ifike mahali ambapo Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, alafu aanze kutikisa kichwa na kuambia malaika, huyo Daudi, haijawahi kutokea akafurahia maisha ya mtu katika dunia hii yakabaki yalivyokuwa, maana ni Mungu mwenye enzi. Jesus, Jesus, Jesus. Pastor, bado hawajaelewa. Mfalme aliporidhia maisha ya Esther Ahasuero baada ya Vashti kuondolewa, alipofurahiwa na namna Esther alivyojiandaa na alivyokuwa, unakumbuka tangu siku hiyo ilibidi Esther ahame kwao aishi kwenye kasri ya kifalme. Hawakunielewa hata hivyo, bado hawajanielewa bado. Narudia, baada ya Yesu mfalme Ahasuero kufurahia namna Esther alivyoandaliwa na kujitakasa, na akawa anafaa kuwa na mfalme kwa usiku mmoja tu, wanasema kuanzia wakati huo alipata kibali na akaishi kwa mfalme kama mke wa mfalme. Haya mambo mnaelewa kweli? Hivyo hakuna siku Mungu atafurahia mtakatifu duniani alafu abaki anamtupa, ni mtakatifu nimefurahia, akae huko. Anaanza kuyafurahisha maisha yake. Anaanza kufurahisha ujana wake. Anaanza kufurahisha ndoa yake. Mbona msemi amen? Acha kulala mtu wa Mungu, eti jitie nguvu eti.
Jitie nguvu, najua. Jitie nguvu, jitie nguvu sasa, jitie nguvu sasa. Haleluya. Usisinzie sana, jitie nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Huyo nimemtia nguvu, sijamkemea. Jitie nguvu. Haleluya. Sasa sikiliza, yani akishamwona mtakatifu duniani anasema hao watu watano, wanne, sita ndio ninaofurahiwa nao, na akishafurahi huwa haina maelezo. Kuna vitu vinaambatana na furaha ya Mungu katika maisha ya mtu. Nisikwambie ni nini, maana inatofautiana na Mungu anataka nini. Inatofautiana mtu baada ya mwingine. Akifurahia maisha ya huyu binti, kuna vitu anavifanya tofauti na huyu, na akifurahia maisha ya huyu, kuna vitu anafanya tofauti na yule mwingine. Kwa hivyo siwezi kuingilia kati mambo ya Mungu hayo, niache yalivyo. Wangapi mmefurahia hilo andiko vizuri, kwamba sasa duniani sipendi watu wote, siwapendi watumishi wote, siwapendi wahubiri wote walio Tanzania, ila naangalia dunia nzima, nikiona watakatifu, sio kwamba nimewasamehe siku hiyo, nilishawasamehe, faili zikachoma, kesi ikafutwa, mahakama ikatangaza wako huru, lakini baada ya siku hiyo waliendelea, niangalie, waliendelea katika utakatifu, waliendelea katika utakatifu, waliendelea. Sasa nafurahia sana kwamba nina watakatifu Tanzania, na hao nikifurahia, majibu yataonekana, majibu yataonekana hadharani kwamba nimewafurahia watu ng'ombe. Sasa kuna watu hawajanielewa mpaka hapo eti. Jikaze uendelee na safari vizuri, dhambi iishie hapo. Na kadiri unavyodumu katika utakatifu, nikwambie kitu cha siri. Haleluya. Mtu akishafikia hatima fulani ya utakatifu ya viwango, yani anafika mahali Mungu anaridhishwa kikamilifu, Mungu anaweza kufanya jambo lolote ambalo duniani halijafanyika. Nikupe mfano. Haleluya. Wanasema Enoki akatembea na nani? Na Bwana. Si ndio? Haleluya. Mwaelewa kwamba Enoki hakuonja mauti? Kwa nini hakuonja mauti? Sio kwa neema. Alitembea na Bwana. Sio kwa neema, tuelewane. Sio kwa, alitembea na alipotembea na Bwana, akatembea na Bwana, mwaka ukaenda, ikaenda. Maana utakatifu una muda pia, unapimwa muda. Sio leo unadumbukia kwenye dhambi, leo unasema kuna muda. Akaenda miaka 300, miaka 60, miaka 360, ilifika 365. Oh. Bwana akasema sijawahi kuona mtu duniani ameishi na mimi hivi. Hajawahi kutembea mtu na mimi kwa staili hii. Kuanzia sasa Enoch, twende nyumbani. Akamtwaa bila mauti, akanyakuliwa. Ni ishara kwamba Mungu anaangalia watakatifu na anaangalia kwa muda pia. Akiona umedumisha kutokusema umbea, kuna zawadi inakuja, ungemshangilia Bwana. Akiona umedumisha kutokuzini, si ndio? Umekata mtaa, uzinzi haupo tena. Anaona unaenda miaka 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 mpaka unasahau story ya uzinzi kabisa, haipo. Anasema huyo ninaenda kumsaidia. Anashuka anafanya kitu fulani. Akiona kuna shujaa wa imani ametubu baada ya kuzini na mke wa nini, wa Uria, ile mke wa Uria, alafu baadaye akaendelea vizuri, akamwambia Daudi, sitakuondoa kwenye kiti cha enzi, utabaki huko huko kwenye kiti hicho. Ni kwa sababu katika familia yako hakutaondoka mtu katika kiti hicho, watakuwepo. Kwa lugha rahisi, Mungu anapoona utakatifu umeendelea kwa muda mrefu katika maisha ya mtu, ukidumishwa, kuna mambo anaweza kuyafanya hata kama katika historia ya ukoo hayakuwepo. Ai, Jesus, Jesus, Jesus. Kuna watu hawajanielewa pastor. Nina maana safari ya imani ina muda. Kuna muda ambao Mungu anaruhusu yaende kama yanavyoenda ili akupime kwa muda wake. Ukifika muda, anaamua, anafanya jambo ambalo halikufanyika katika vizazi. Katika ukoo wa kina Noa, Enoch, hakuna mtu alipaa mbinguni bila kufa, ila Enoch peke yake. Nenda habari ya Nuhu, si ndio? Nuhu peke yake ndiye alipata kibali cha kujenga safina, na kulikuwa na watu wengi duniani. Alipoona muda ambapo Nuhu amekaa naye, wanasema Nuhu alikuwa mwenye haki katika vizazi vyao vyote. Alafu Mungu akasema, sasa Nuhu, nitafanya agano na wewe na kwenye ukoo huu wa Wasukuma wakatili. Nisikilize vizuri, sawa sawa, eh? Natoa mfano. Akasema nitakutumia wewe kujenga safina.
Na unaelewa safina ilikuwa na ishara ya ufalme wa mbinguni. Jesus, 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 Jesus. Hebu shangilie Bwana kama umenielewa. Shangilie kama umenielewa. Fikiria wewe mzee, Bwana akuchukue kwenu katika ukoo wa Sukuma unapoujua, sio? Akwambie wewe utajenga safina. Ni sawa na kusema anakupandisha Yerusalemu mpya uijenge wewe. Hamjanielewa? Maana ukiangalia swala la ile gharika na kufuta watu wote, alafu wakatengwa watu wakaingia kwenye safina, maanake waliingia katika ufalme wa mbinguni baada ya kunyakuliwa. Na majua tutakuwa katika ufalme wa milele. Sasa ina maana alikuwa anampa Nuhu jukumu kubwa sana la kiroho ambalo katika ukoo wao halikuwahi kutokea. Nani yuko tayari kuyaona hayo katika maisha yake? Things, mambo ambayo haijawahi kutokea katika ukoo. Ninaomba watu wenye wivu wasikie hilo, walipokee. Mambo ambayo katika ukoo wenu hayajawahi kufanywa na mtu yeyote inatokea hivi. Utakatifu. Kwa muda unatembea na Bwana. Wanatafuta kwenye laini ya wazinzi wanakuta haupo. Wanatafuta kwenye uasherati hawapo. Wanatafuta kwenye uongo haupo. Hata kile tu kusengenya mtu hakuna. Kimya, neno la Mungu, maneno mazuri, kila kitu. Wanatafuta mpaka mwisho wake Mungu anaamuru mbingu. Anasema nendeni. Nimefurahishwa na maisha ya mtumishi wangu Veronica akiwa EAGT Ng'ombe. Mnaanza kushangaa mambo yanafanyika. Na hayo mambo ninasema hayafanyiki kwa sababu waliomba. Ungenishangilia, shangilia Bwana. Hamjanielewa kufika hapo. Sijasema hayo ambayo Mungu amefurahia alafu aje kuyafanya, hauombi. You don't pray. Unisikilize vizuri. Hauombi na huwezi kukesha kwa ajili ya mambo hayo. Haya. Pastor, bado hawajanielewa. Yaani hayo ambayo Mungu amefurahia watakatifu walioko duniani, hayo mtu hayaombei. Akianza kutenda hahitaji maombi, anafanya kwa kuwa amemfurahia mtu katika dunia hii. Wangapi mtaanza kuishi Bwana wafurahie? Twende hivi Waebrania 1:9, Waebrania 1:9, Waebrania 1:9. Twende haraka ili tuweze kumaliza. Haleluya. Ili tupate kuomba. Waebrania 1:9. Na leo kuna wito wa utakatifu. Wito wa nini? Sio madhabahu ya kuokoka. Watu wameshaokoka najua. Tunataka wito wa utakatifu leo. Watu waamue, watu wadhamirie. Nimekuwa naongea na kina mama fulani kwenye maisha yangu hapa kanisani. Hatuongei vizuri kanisa la Bwana, ninaacha kuanzia leo. Maana yake ndio hiyo. Haya, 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 hamjasema amen, hamjasema amen. Mimi hapa kanisani hata viongozi wakiagiza jambo, mimi sijali, huwa ninachukia, naacha kuanzia leo. Ndio maana yake nataka nifike mahali ambapo nataka nikubalike kwa Mungu, nifanane kama Mungu atakavyo. Sijaacha ujumbe wa toba, maana yake narejesha kanisa, linarudi kanisa la Bwana. Linarudi. Siwezi kuacha wito wangu. Sikiliza. Haleluya. Soma mstari huu.
Nasoma. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Rudia.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Yes. Umependa haki. Umechukia nini? Hebu niangalie, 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 niangalie. Wale wanaandika andike. Umependa haki. Umechukia? Niulize swali. Hapo umeomba upako? Watu wa Mungu hawajanielewa kufika hapo. Umeomba upako? Umeomba uwe transformer? Umeomba uwe generator? Haya. Umeomba uwe tractor? Mbona hamsemi kwa sauti kule nyuma? Umeomba uwe translator? Umeomba uwe transmitter? Umefanya nini? Umependa haki. Umechukia uasi. Oh, anasema kwa sababu hii Bwana Mungu wako amekupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzio wote. Ungemshangilia Bwana kama umeelewa nasema nini? Hebu njoo nikutumie mfano. Njoo. Hii inafanya kazi kwa staili hii. Kuna watu hawajanielewa kufika. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukoo wenu, si unajua ukoo wenu, kuanzia kwako, ndugu zako, baba mpaka babu ambao angalau umezaliwa ukiwaona, si ndio? Na umesimuliwa mambo yao, si ndio? Wako salama sana hivi? Hapana. Okay. Sasa pengine mfano wanaishi maisha ya uzinzi tangu ukoo, sawa? Hata kuna ndoa inafungwa kwenye ukoo huo, ni vurugu. Wewe ukaamua kwa kuwa Bwana amekutakasa, amekusafisha, ukadhamiria kabisa kwamba sitauacha utakatifu, kwa sababu pia utakatifu Mungu anauleta kwetu bure, lakini lazima tudhamirie, si ndio? Lazima tukubali, maana sio vinyago, sisi ni wanadamu. Katika hiyo hali ukatembea na Mungu kwa viwango kwa viwango. Kuna vitu ambavyo Mungu atafanya maishani mwako ambavyo hutoviombea, ni kwa sababu umechukia maasi. Na ukifika mahali ukachukia ule uzinzi, uasherati, mambo haya kwenye ukoo, ukasimama na Bwana, kuna wakati Mungu anaanza kufanya mambo katika maisha yako ambayo katika ukoo hayakufanyika. Ndio maana yake. Na hiyo haihitaji maombi ya usiku na mchana, ni jambo lingine, ni ahadi yake. Na ukumbuke kuna ahadi za Mungu na maombi. Maombi ni kitu kingine na alichoahidi Bwana ni kitu kingine, vitu viwili tofauti. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliniuliza, mtumishi, wewe unafunga siku ngapi? 40, 21, ili upako kama hau utembee na wewe. Nikamwambia hata sijui mara ya mwisho nimefunga siku 21 ni mwaka gani, sijui. Sasa kwa nashangaa upako unatoa wapi? Nikwambie mambo mengine hatuombi ili yaje. Kuna mahali tumepita.
Amen. Amen.
Mbona msemi amen? Hamjanielewa. Kuna mahali tulishikamana na Bwana na hatukubanduka.
Amen.
Pastor, nilimwambia Mungu kwenye ujana wangu, sitaingia kwenye mahusiano na binti yeyote tangu form 2 nimeokoka mpaka nivuke miaka 30 alafu nitaoa. Nilimwambia Bwana na nikashika hivyo. Walikuja wengi, sampuli zote za kupendeza na mbaya zilikuja, lakini nilikataa, siwezi kuingia kwenye mahusiano. Nimefanya mkataba mpaka miaka 30 nitakuwa natumika kwenye nyumba ya ufalme na ufalme wake nitaujenga Mungu. Nitasimama katika kusudi hili, sikuingia kwenye mahusiano na jinsia yeyote muda wowote mpaka ninakuja kuoa na miaka 35. Nikasema Bwana, nimefika. Akanipa mke. Tena sikutumia nguvu kumtafuta kama mitaani, kwenye kwaya, wapi, hapana. Aliniambia kwa lugha rahisi, huyo hapa imeisha, huyo hapa imeisha. Alafu naendelea mpaka leo namtumikia Mungu. Agano hilo la kutokujichanganya kwenye uzinzi na mambo yale kwa wakati huu nilidhibiti na mambo mengine mengi, na baada ya hapo nilianza kuwa na utukufu unamwagika, utukufu unamwagika ndani ya maisha yangu kwa muda, mpaka naanza kujishangaa kwamba inakuwaje kiwango hiki, na wengine wakaanza kuniuliza kwenye ukoo, ulikula mzizi gani kufika hapa ulipo? Narudia, ilihusiana na kukataa mambo fulani ni mwandame Bwana. Wangapi mko tayari kumwandama Bwana? Na amesema atakupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzio wote. Maanake Mungu kwenye swala la kumpaka mtu mafuta ana upendeleo. Mnasema hana upendeleo, lakini katika hilo anaweza kuwa na upendeleo kabisa. Anasema nitakupaka mafuta ya shangwe. Na ukisikia mafuta ya shangwe, nisome Kiingereza kinasema hivi, mstari wa 9, you have loved righteousness, umependa haki. You have delighted in integrity, umependa adili yangu, imependa, umependa, umefurahia adili. Alafu virtue, umependa utakatifu, tabia njema. Haleluya. Alafu anasema uprightness in purpose, na umenyoka katika makusudi, thought, na katika mawazo pia, action, katika matendo. Anasema and you have hated lawlessness, umekataa mambo ya kutokufuata sheria, umekataa injustice, hali ya kutokuwa haki umekataa, umekataa maovu, iniquity. Anasema therefore God, hivyo Bwana your God, Mungu wako, Godhead has anointed you with the oil of exultant. Anasema amekupaka mafuta ya furaha iliyotukuzwa. Anasema amekupaka mafuta ya furaha iliyo hivyo. Kwenye ukoo watakuwepo watu wenye kazi, madaktari, lakini furaha yao haifikii furaha ulionayo. Wana kila kitu, hata kama utakuja kuwa na mabasi wewe pia ukawa nayo, Haiwezi kupatikana popote. Unaitwa upendeleo wa Mungu kwa mtu aliyechukia maovu. Chukia kuambatana na akina mama wanaoliongea kanisa vibaya. Chukia. Nasema chukia akina mama ambao wanalisema kanisa vibaya. Chukia. Wanung'unikaji, likitangazwa jambo nungu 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 nungu, hawasemi chini kwa chini. Unajua mizigo imekuwa mingi, michango imekuwa mingi. Pumbavu wa kiroho. Nanung'unikia nani? Wewe ni nani unanung'unikia kanisa la Bwana? Eh? Kama huwezi kufanya nyamaza, sio? Kimya, nenda zako. Usianze kunung'unika, usiambatane na hao watu, usikae kwenye makundi ya vijana ambao wanasema sio lazima uwe mtakatifu, unaishi tu maisha safi, lazima uwe na mpenzi. Pumbavu. Acha hiyo. Kaa pembeni na ujinga huo. Unanielewa? Eti utaoaje bila kuwa na mpenzi? Imeandikwa wapi? Lazima uwe na mpenzi ili uoe. Imeandikwa wapi? Eh? Kuna watu wengine wanakuwa waajabu. Haelewi Mungu, haelewi kanisa, haelewi watumishi wake. Achana na watu. Kaa pembeni, jitenge na maovu na uyachukie. Na ukishajitenga unawaambia ukweli, ninyi akina mama mnaolisema kanisa vibaya, siko pamoja nanyi, lakini nawaonya, msipotubu mtaenda jehanamu. Ndio inaitwa kuchukia. Hiyo ndio inaitwa waje kusema kwa mchungaji kwamba ametuambia tunaenda jehanamu. Umrudie kumwambia mchungaji ni kweli, nimewaambia wataenda wapi? Jehanamu. Kwa tabia hii. Ukishachukia, hebu niangalie. Naomba mtu anipa kitu mfano, nipe hiyo mic. Ukishafanya hivyo, haleluya, mbinguni kunakuwa na pembe ya mafuta kutoka kwenye ile pembe ya kondoo, mwana kondoo wa kiume. Inajazwa nini? Mafuta ya rohoni. Wanasema hebu mali malaika, tikiseni, tikiseni, ijae vizuri, ijae vizuri, ijae vizuri. Unakuta mtu ni wa kawaida tu, amekuwa kanisani wa kawaida, haeleweki vile vile, lakini amechukia uovu na kwenye maasi hukuti. Na hata kwenye kikundi cha maombi unaweza asikute wakati mwingine kwa sababu bado hajaelewa. Lakini kwa sababu ya namna ameacha uovu, wanasema katika hali hiyo malaika wanaambiwa nendeni, nendeni, nendeni. Inafika ibada moja, kunakuwa na semina kama hii, unashangaa tu mafuta yamemiminwa. Na kuanzia siku hiyo maisha yameanza kubadilika, kiroho kinabadilika, mambo yanaenda tofauti. Watu wanaanza kumshangaa, huyu kijana amefanya nini ili aanze kuwa hivi? Nimekupa siri leo. Yanaitwa mafuta ya shangwe, mafuta ya shangwe. Yes, yes, yes. Mafuta ya nini? Anasema, hebu nikwambie, mafuta yaliyoinuliwa katika furaha, anasema and gladness. Tena anasema kwa furaha, anasema above, juu and beyond. Tena anasema zaidi ya mipaka, your companions, zaidi ya wale wenzio wote. Hivyo unaweza kushangaa maisha yako ya wanahuduma na unatumika kwa viwango ambavyo hata wenzako mliookoka nao, mlioanza nao safari hiyo, watakuwa wanashangaa siku zote, kwa sababu yanaitwa mafuta ya shangwe, the oil of joy. Na mtu wa aina hiyo ukimkuta huwa hana maumivu moyoni mwake kwenye huduma wala maisha ya wokovu, ana furaha siku zote, kwa sababu mafuta hayo ni ya shangwe. Yes. Wangapi mnatamani iwe hivyo maishani mwenu? Si mmeshaelewa njia? Eh? Sawa? Hilo kundi la kwenda kuangalia movie, hilo kundi la kwenda kuangalia nini? Jikate toka huko. Wakisema twende tukakaa kwenye majamvi hapo, tukaangalie kwa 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 kwa, waambie samahani, mimi siendi. Siendi kwenye movie. Naenda kanisani kuomba. Naenda kusoma Biblia. Au naenda kwa pastor kuosha vyombo. Mbona hamjashangilia hiyo pumbavu? Unataka kuleta pumbavu hapa hivi? Nimesema muende kwa pastor kuosha nini? Naenda kwa pastor kuosha vyombo, siendi kwenye movie. Naenda kwa pastor kuosha nini? Vyombo. Naenda kusafisha choo, nicheke nyasi, niweke mazingira sawa. Hao watu mafuta yao utayaona. Utayaona. Yaani inajaa, ni furaha, ni raha. Yaani mpaka mtu anatumika, mpaka ile inafika mahali inakuwaje? Kuna wakati mwingine huwa namwabudu Mungu, nakuta nacheka. Watu wanaomba, mimi huko nacheka. Nasikia tu kuna kitu fulani cha ajabu. Na niko hivyo siku zote nasikia. Kwa nini? Kuna kitu lazima kifanyike. Chukia maovu. Fuata njia ya nini? Ya haki. Nisikie, haleluya. Mtu akifanya kosa kanisani, mfano la kuharibu nini? Kanisa. Haleluya.
Watu wakisimama kulionya, na wewe simama upande wenye haki, upande wa Mungu. Hilo jambo sio sahihi. Usiungane na mtu mwovu. Utayaona mafuta ya Mungu maishani mwako. Si mnaelewa kuna wakati kizaazaa kinaanza kanisani, si ndio? Watu wameanza kuleta vya kuleta vitu vya ajabu. Sasa pastor anakemea. Sasa unakuta huko kanisani kuna watu wameenda kinyume na pastor, wameenda kwa huyo mtu, wameungana naye. Wanaita wajinga wa siku hizi. Wajinga wa nini? Kama umo tu ndio wewe ni mjinga wa siku hizi. Sasa wewe unatakiwa ukae upande wa Bwana na useme kwa kweli hilo jambo lilikuwa sio sahihi. Alafu simama katika njia hiyo hiyo. Watakukimbia watu, hawatakupenda. Ila siku ya kupakwa mafuta na kuinuliwa, wataelewa mtu ameanza kuinuliwa, huyo mtu ameanza kuinuliwa. Mafuta ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Wanandoa mpo? Mpo eh? Hebu acha kurusha maneno kwa mume wako. Acha kuyarusha nini? Hata kama amekosea. Huo ni uovu. Acha tu kurusha maneno. Jifanye kondoo ambaye hazungumzi. Kimya, muombe, sawa? Utaanza kuona mafuta yanakuja. Atakuita mwanamke mwenye hekima ya kimungu. Wanawake Wasukuma wameniangalia wanasema, sasa hata kama ametoa makali yanakubana mpaka shingoni unafanyaje? Mama, unatuambiaje? Tulia kimya. Na ukiongea naye uongee kwa furaha. Mume wangu, pamoja na kuongea vibaya bado nakupenda. Yesu ni Bwana. Mnasema mbona mnaniangalia kama mnataka kutoka nje? Kuna shida gani? Hiyo ni shida kwenu eti? Ndio maana mtabaki wakavu, hamjaelewa haya mambo. Ni lazima mfike mahali mseme nakupenda pamoja na haya yote. Uliongea vibaya lakini najua wewe ni mwanadamu. Baba fulani, yani wewe ni mtu mzuri sana. Uone kama hata yeyuka anasema kweli na wewe mwanamke ulishakunywa gongo ya kanisani. Hata na mimi ninywe hiyo gongo kabisa, tuwe wote walevi hivyo hivyo. Mbona mjasema amen hapo? Si mmenielewa ninachokisema? Sema tunywe tu hiyo roho ya kanisani, maana ndio yenyewe sasa. Maana kama nimekuambia hivi jana alafu unasema hamna shida. Hakika umeokoka. Ukiendelea hivyo utakuja kuwa matibabu kwa ndoa za watu wengine. Bwana anakupaka mafuta kuliko ndoa za watu wengine, na utaanza kuona Mungu analeta watu kwako waje kushauriwa kwa habari ya ndoa. Na utashangaa unawaponya watu uelewe imeanzia wapi. Kumbe kuna wakati ulichukia maovu fulani ambayo watu wengi wamezoea kuyafanya katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie. Si watu wamezoea kurushiana maneno kwenye ndoa? Kurushiana, si ndio? Huyu kasema, huyu karudisha, si ndio? Huyu kasema, huyu karudisha. Huyu kasema, huyu karudisha. Huyu kasema, huyu karudisha. Na wanasogea sebuleni, ngumi zinaanza. Au wanakupiga kofi moja la watakatifu. Sawa? Na kupiga moja ili uelewe kwamba haya mambo hujui, eh? Alafu sasa unakuja hapo umejinyosha. Na nikwambia, ukishampiga mke wako pa kofi moja, sawa? Huo mkono unabaki na sura yake kwenye mkono wako mpaka siku ya kwenda uzimani utaingia, mpaka utakaposamehe na kuomba Mungu rehema kwamba na kumwambia mke wangu samahani kwa kukupiga kofi. Kama hutotubu hiyo dhambi, jehanamu unaenda. Aya, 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 aya. Mwanamume mmoja akaniuliza swali. Unajua wanawake ni wakorofi sana. Situpige kidogo ndio wakae kwenye mstari. Nikamwambia, na ameokoka hapo, nikamwambia hapana, huwa hawapigwi. Ukipiga tu tap, ni kama umejipiga mwili wako mkono. Na ukijipiga hivi unaharibu mwili wako. Bwana atakudai hii damu ya kupiga makofi. Mbona hamjaitika? Wangapi mmeshachapa makofi? Samahani, samahani. Wamekataa kuinua mikono. Nasema sasa tukisema mwanaume ataona. Wanaume mwangalie mbele ili wainue mikono, msiangalie huko. Haleluya. Nakupa takatifu moja uelewe. Unakuwa uelewe. Nikikwambia nikwambia uelewe. Ukitoa tu mkono hivi inabaki na gundi. Uso kama ulikuwa mweusi unakuwa na rangi nyeusi kwenye ulimwengu wa roho. Hii rangi ni ya mke wako. Sasa siku ile tunataka kwenda uzimani, anachukua kanisa, Unataka kutoka hivi, anakwambia unaenda wapi? Nenda jehanamu. Kwa nini? Una rangi nyeusi mkononi. Mbona msemi amen katika hili jambo? Wanandoa mpo eh? Na wangapi ambao mnaongea waume zenu vibaya? Mnawaongea vibaya kwa ndugu zenu? Unapiga simu kwa dada, kwa shangazi. Semeni tu ukweli, semeni ukweli, semeni ukweli. Yaani hata hapa tunaishi tu kwa sababu niliolewa. Unaambia ndugu zako, si ndio? Unamwambia mama mkwe au nani? Unawaambia habari za mume wako, si ndio? Au mke wako, imekwisha. Usiporekebisha siku hiyo unaambiwa hauwezi kuingia. Mama, si kweli? Mama, waambie kama ni kweli.
Kweli.
Ni kweli. Amesema ni kweli. Mama yetu amesema. Sasa mseme ni mimi tu, mama ameniunga mkono kwa jina la Yesu. Mtaenda jehanamu mkitaka wenyewe. Na ndio maana amani, mafuta ya Mungu hayakai kwenye vurugu. Mahali popote ambapo kuna vitu visivyofaa, mafuta hayawezi kukaa. Na ndio maana nimesema kwamba ukishaacha maovu, Bwana atakupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzako wote. Mnaweza kwa dada, pengine dada 10 katika ukoo mmoja, familia moja, wewe ni watatu. Mungu akakupaka mafuta wewe, wengine wakaachwa. Umenielewa? Ukawa unainuliwa tu, unaenda, unaenda, unaenda. Wanashangaa huyu mtu kwa nini anakuwa anaenda hivi? Kuna vitu ambavyo havieleweki na sisi hatuelewi. Kumbe Mungu amempaka mafuta. Na nimesema mafuta ya aina hii hatuyaombei. Hatuombi tuyapokee. Unafanya kazi moja, chukia uovu. Amen. Haleluya. Maombi yetu ni kwa sababu ya kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Mahusiano pia na Mungu tunadumisha kwenye maombi na kuendelea kuuishwa kiroho. Lakini habari ya kupakwa mafuta haipo kwa sababu mtu ameomba tu. Mafuta ya kweli hayaji tunayofikiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamedanganya watu kule mjini. Eti pastor wanamwambia mtu leta sadaka. Leta sadaka uweke kwenye bahasha, alafu uniwekee miguuni. Nikupige pawa uanguke chini. Alafu nguvu zitahamia ndani ya upako wa Mungu haupatikani hivyo. Jinga huo. Na watu hawa wamefanya hivyo ni wabaya mpaka leo. Kwa sababu mafuta ya Mungu yana njia ya kupita. Na ukipita njia unakutana nayo. Hebu nisikilize, haleluya. Wakati Mungu anampaka Samueli, anampaka Sauli mafuta, akampaka mafuta kichwani, alafu akamwambia utakapokuwa unaenda hivi, utaenda utapita makaburi ya Raheli, sio pale utavuka, alafu utakutana na manabii. Ay, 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 ay. Nawe utatabiri pamoja nao. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Niulize swali. Sauli ni nabii? Ni nabii? Sauli ni nabii? Hapana. Ila ameambiwa baada ya kupakwa mafuta haya kuna njia utapita. Utakapokuwa unaenda, ukifika pale utakutana na manabii. Nawe utaanza kutabiri pamoja nao. Kuna njia ya kuelekea kwenye mafuta.
Amina. Amina.
Ndio mnayoifundisha. Na unajua ninachokifundisha unaweza usielewe uzito wake. Huduma bila mafuta ni ngumu sana. Huduma bila mafuta ni ngumu sana kuliko kula mawe. Huduma bila mafuta ni ngumu sana. Yaani ni pastor, ni prophet, ni nani, lakini mafuta hayapo. Ni vigumu. Kwa sababu kinachoendesha huduma ni mafuta. Na ndio maana nimesema kwamba ukishachukia maovu, Bwana atakutia mafuta kuliko wenzako wote. Kwa sababu kinachoendesha huduma hiyo ni mafuta. Jesus Christ of Nazareth. Kinachofanya niongee muda huu wote sio kula ugali, sio kufunga. Wala hii huduma sikuiombea pastor ya leo, sikuiombea. Nimwambia Bwana nakushukuru, nitakapoenda ng'ombe utanipa ujumbe. Amenipa ujumbe nikiwa stendi hapo nimesimama na speaker. Ndio akanipa ujumbe. Mtumishi wa Mungu, uliona kalamu? Uliona kalamu pale? Ndio nimeanza kuandika ujumbe nikiwa pale kwenye stendi. Huu ujumbe, hii karatasi tena, angalia karatasi niliyoandika ya ajabu. Nimeandika nikiwa pale stendi, naandika hivi leo.
Amen.
Hiyo kazi sio ya maombi, ni mafuta, the anointing. Yale mafuta yamesema kutoka kichwani mwa Haruni Na ukishakuwa na mafuta, ukipigiwa simu, mtu ni mgonjwa, unamwambia wekeni mkono huko. Baba, kwa jina la Yesu awe mzima, amen. Haya, baadaye imeisha, kazi imeisha. Baadaye wanakupigia simu, mtumishi, ulipotamka ameachiwa, yuko huru. Kazi imekuwa nyepesi. Sio baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namnyang'anya kutoka kwa shetani, namzungusha. Unafanya nini? Acha mambo ya kuzungusha. Ya. Hata kushangilia wameshindwa jamani. Hebu pigeni makofi hata kama hamtaki. Mafuta ndio huduma yenyewe sasa. Ndio yanafanya kazi. Na ndio maana Elisha alipotaka kupokea kitu kwa Eliya, hakutaka kupokea mavazi. Ila alisema, nataka roho inayofanya kazi ndani yako hiyo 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 roho mara mbili hapa. Maana yake nataka hiyo roho ambaye ndio inabeba mafuta. Bwana anasema roho yangu i juu yako. Oh my God, i juu yangu, kwa kuwatangazia mateka uhuru wao, waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa maana hayo hiyo roho ndio mafuta yenyewe, na hayo mafuta ndio yanaendesha kila kazi. Jesus Christ. Nimeanza kufurahi. Hii ni tamu. Wakati umenielewa? Mnaonaje twende mpaka saa 12 tumekaa tunasikiliza? Inawezekana? Eti pastor, Roho wa Bwana yu juu yangu kuwatangazia uhuru mamateka uhuru wao, kufungua waliofungwa, kutangaza kuhubiri Injili kwa wanyenyekevu wa nchi, si ndio? Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa je, roho kumbe ndio mafuta yenyewe? Na anasema roho ya Bwana i juu yangu kwa kuwa nimepakwa mafuta. Akasema nipe roho yako mara ngapi? Hiyo roho manake nataka ije, halafu kwa sababu roho ndio mafuta, nipakwe mafuta kwa maana yake, ili nikipenda nipenda zaidi ya wewe. Sasa najua mnatafuta vitu vingi, lakini mngetafuta mafuta kwa njia hii mngepokea vingi. Kwa sababu nisikilize, sio? Wamekupigia mgonjwa yupo mahali, sio? Unachukua simu, hebu mwekeni mgonjwa mikono huko, unaweka mkono kwa jina la Yesu, haya huwa mzima, unasikia ni mzima. Haya, wanakuambia mtumishi, niko huko kwangu sina amani kabisa. Ukiwa umeshika simu, shika simu yako tuongee, unamwambia unajua Yesu ni mfalme wa amani. Eti ukimaliza kuongea anapata amani. Ai, hawajaelewa. Sijasema wewe muombee wiki 3 apate amani. Nimesema utamke maneno na awe na amani. Kwa maana gani? Mafuta hayo ndio yanafanya mambo hayo. Jesus. Kuna watu wamechoka kusikiza, wanasema sasa hii njia hii mbona ndefu, hata ya mbinguni iko hivyo hivyo. Aya. Wangapi mko tayari kuifuata hiyo njia? Vijana mpo? Mtakubali kujitenga na uzinzi kabisa? Mtafukuza hao marafiki wa ovyo, wapenzi mtawatimua? Mko tayari? Haya mambo sio utani. Haya, sikiliza, mtu amekupigia simu, sio? Wanasema kwenye familia yetu kuna mgogoro. Hebu niangalie, kuna nini? Niliokuta watu siku moja wanapigana kule mkoa wa Mara, Musoma, Nyakato pale. Mke na mume wanapigana. Ilikuwa ni Bugarika, sio Nyakato, Bugarika. Wanapigana, wanapigana. Nacho Bugarika inaitwa Nyakato, yes, Nyakato, saa 8 Nyakato, Musoma pale mjini. Mkendo ukiwa unaelekea huko. Sasa nimefika pale nikakuta watu wanapigana, wanapigana mke na mume. Yaani mke ameshika ile nguo ya ndani ya mume na huyu mume ameshika ndani ile ya ndani. Yaani wanatandikana vichwa, miguu, matumbo, kila kitu. Na watu wa Bugarika wa nini wa Mkendo pale Nyakato wanafurahia, wanafurahia, wanafurahia. Mimi nikashtuka. Nikasema hivi kumbe kuna video za hivi Tanzania? Mimi nikasogea. Nazungumzia mafuta nini? Nini? Mimi nikakaribia. Nikapenya umati wa watu. Nini? Nikaupenya umati. Nikasogea, nikasogea, nikasogea. Alafu nilipofika walipo mke na mume wanapigana, wamekodolea na macho kabisa ile ya mwisho. Nikashika mikono yao ghafla hivi. Alafu nikasema, mwajua kwa upole, mwajua mnachokifanya sio sahihi. Wakaachia mikono wote. Na wakaenda ndani kwa amani, watu wakatawanyika.
Haya. Mmenielewa? Kinachofanya kazi ni hayo mafuta. Na hayo mafuta amesema ya shangwe yatakuwa zaidi ya wenzio. Kitu kimoja, chukia maovu. Jitenge hayo makundi. Wakitangaza maombi, wao wananung'unika kuhusu maombi. Sasa mtu ananung'unika kuhusu maombi, unatembea naye wa nini? Wa nini? Tumetangaza maombi hapa, alafu anasema na siku hizi ratiba za maombi zimekuwa nyingi. Muache, wala haendi mbinguni huyo. Anapoteza muda. Mwache huyo mtu. Njoo kanisani, omba, tafuta hata kama mtoto huyu na pastor na mke wake, ombeni. Kadri unavyoendelea, huwezi kuamini. Mimi nilianza kuomba kanisa la kwanza la Kipentekoste nimeingia. Nilikuwa napiga magoti kule nyuma kuliombea kanisa. Ndio huduma ilivyoanza. Na tukienda kukesha, watu walikuwa hawaji kanisani. Tulikuwa tunakesha na Pastor John Mikai, sisi wawili. Anaombea madhabahuni, mimi naombea kule nyuma. Tazama kazi ninayoifanya leo katika mwili wa Kristo. Tazama, tazama, tazama. Bwana akaona hawa wanalala usingizi, huyu hapa nitamchukua, huyu hapa nitamtwaa mimi, nitampaka mafuta, atafanya kazi, na sio tu kwa dhehebu kanisa moja, atafanya kazi katika mwili mzima wa Kristo, mwili mzima wa Kristo. Mataifa ya wapi? Tuko kwa watatu wa mataifa gani unazungumzia wewe? Nawaambia mimi nitaenda nchi za mbali, mimi sio wa hapa. Wakanicheka sana. Leo niko wapi? Tanzania. Mtandaoni ujumbe huo unaenda, wala unasikia. Nasikiliza dunia nzima hapo, wanasikiza Kenya, wapi wapi. Hao ukiona hiyo hapo inasikilizwa. Hii inaitwa mataifa. Lakini ilianza kwa mwanzo mdogo ambao wengine walichukia maombi, waliona hayakufaa, lakini mimi nikachukua njia hiyo nikainyoshea. Na wakati huo Bwana akasema, nitakupaka mafuta na utaifanya kazi hii. Kuna wengine mmepoteza muda mrefu kanisani hapa hampati chochote kwa sababu hata njia mnayoipita sio ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Inatakiwa ikija hapa mwaka ujao nikija hapa, si ndio? Nikute angalau kuna vijana watatu wanne hapa wameshafungua makanisa huko, mengine makubwa yanaendelea. Ndio maana yake. Kwa lugha rahisi, mafuta yashuke, wasikie humu ndani hapatoshi, hapatoshi. Wamwachie Pastor Manonga, nao waende waanzishe matawi mengine kwenye milima huko huko huko, alafu waseme kanisa lijengwe. Ndivyo ninavyomaanisha, kwa sababu mafuta yakija huwa yana nguvu za ajabu na kazi yake huwezi kuizuia. Nazungumza naenda kumaliza andiko la karibia mwisho. Soma Ufunuo 3:4. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4. Oh Jesus. Ufunuo sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 4. Yesu, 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 Yesu.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia
Yes. Yaani sikiliza, subiri kwanza. Katika kanisa la EAGT Ng'ombe kunayo majina machache ya watu gani? Watu wasiojitia mavazi yao Haya.
mavazi yao uchafu.
Watu wasiotia mavazi yao ya rohoni, mioyo yao.
Nao watakwenda pamoja nami,
Nao watakwenda pamoja. Kwa hivyo Mungu haendi na watu wote walio kanisani. Kuna watu wanawatafuta,
hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
wamevaa mavazi meupe kwa kuwa wamestahili. Mshangilie Jehova, mshangilie Jehova. Yes. Katika waimbaji wa kwaya waliojaa madhabahuni kuna watu wachache kati ya ambao wanatunza mavazi yao. Hawavai tu kwa sababu wanavaa kiroho, mioyo yao imesafishwa, imetakaswa na wanatunza mavazi. Sasa sikiliza, kama wametunza mavazi yao, si ndio? Wasiyatie uchafu. Kwa lugha rahisi ni kwamba yalisafishwa muda fulani, si ndio? Alafu baadaye wanayashikilia kama kwenye ukumbi wa harusi, na wanaangalia yasije yakashikwa na nyasi, si ndio? Sasa wanakwenda kwa ustadi wa kiroho, kwa ustadi wa kunyoka, kwa ustadi wa kuangalia wasije wakakanyagwa na mzee wa kanisa. Wanapita polepole, wanaenda kwa staili ya utakatifu na kutunza lile vazi lisitiwe doa. Nilipokuwa nimebeba spika asubuhi, mtumishi wangu alinikuta pale stendi. Nimeshusha nikashindwa kuibeba, sio kwa sababu siwezi kuibeba, nilikuwa naangalia vazi langu. Samahani kwa kusema hivyo, lakini si mnanielewa ninachokizungumzia, eh? Nikasema hii spika nikiweka hapa yote Sasa inakuwaje? Na huko imeshapigwa na vumbi na kwenye gari. Mtumishi akaniambia tulia, ninabeba. Kang'ang'ana nayo akavuka njia. Nikaliokoa vazi langu. Mshangilie Bwana katika hilo, lakini unielewe ninachozungumzia. Haleluya. Nikaliokoa vazi langu lisitiwe nini? Maana nikisimama hapa nina vumbi hapa, si mtaanza kunishangaa shangaa. Na mtumishi ametoka wapi? Na mtumishi mpaka niwaelezee nilikuwa na speaker, mnakuwa mmeshanipoteza. Kwa sababu mtaanza mtumishi ametoka kwenye mapori au mbona hii imekuwa nyeusi na huku ni sasa ni ibidi nijizuie nije hapa angalau vazi linafanana vizuri. Sasa maana yake ni hii, wameyatunza mavazi yao. Anasema watakwenda pamoja na mimi. They will go. Hebu simama, simama kijana wa kiume, njoo njoo njoo. Anasema watakwenda pamoja na Bwana. They will go together with the Lord. Watakwenda pamoja na Bwana. Anasema si kwa kuwa ni warefu au wafupi au wana maneno mengi vinywani, wanastahili. Na watakuwa wamevaa mavazi meupe. Lugha rahisi, utakatifu ni kipaumbele katika ufalme wa Mungu. Maisha machafu hayastahili tena hata katika huduma. Mwenendo usiostahili haupo tena katika huduma hii. Ni lazima maisha yanyoshwe. Na baada ya hapo Mungu anasema mtakwenda pamoja naye. Hebu sikilize, hata tukifika mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu atakuwa kila mahali unavyofikiria. Tumefika mbinguni kama hapa ni mbinguni, mfano hapa kweli ni mbinguni, si ndio? Sio kila mtu atakwenda kukaa karibu na kiti cha enzi. Tuelewane mpaka leo na mjue hilo. Kuna watu watakuwa wana ming'ao tofauti. Na kuna namna watakapokuwa wanaonekana katika enzi tofauti na wengine, japo walikuwa walokole kama wewe. Maana kuna maeneo walihitimu sana kukuliko wewe. Na kuna utakatifu waliuishi kukuliko wewe. Na kuna namna Paulo aliishi tofauti na wewe. Sasa wanasema watakuwa wengine wamestahili. Je, wengine watakuwepo katika mbingu, lakini katika eneo la kustahili hawatastahili katika eneo hilo. Na kuna wengine anasema kwamba hawakujitia unajisi na wanawake, maana yake uzinzi kwao na uasherati haukuwepo. Anasema watatembea na mwana-kondoo katika enzi kila mahali aendako. Mtu ameshangilia akasema, watatembea na Bwana katika enzi. Naelekea kumaliza. Kwa lugha rahisi, ni lazima kupigania utakatifu tuuishi, kwa sababu ndiko mafuta yetu yaliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumewapoteza watu wengi makanisani, mzee wakisema tunaenda milimani kuomba, sio? Wameenda kule, wamefunga, wameomba, wameomba, wakija hatuoni lolote. Sasa nawauliza, haya maombi mnaomba yote yanakuwa yanafanya nini? Kwenda kuomba mlimani sijasema ni makosa, mnanielewa kweli? Lakini ninachokizungumzia, je, unayo mafuta? Madam, ukiwa unaendesha gari lako, unaona limeisha mafuta, sio? Unaenda kulitupa au unaenda kwenye petrol station kujaza mafuta? Na ukienda nalo bila mafuta litafika? Kwa lugha rahisi, ni lazima ugundue umuhimu wa mafuta. Na kama nimekufundisha njia ya kupata mafuta, nyosha njia upokee mafuta yaliyo halali. Na hii anointing ya kusema nitakwenda siku 40 mwezi huu nipate mafuta, hutapata mafuta. Nikwambie ukweli, utashinda hapo. Na ninakurudisha, kuna watu walienda milimani wakaja wanasema sasa tumejaa upako, tumejaa nini? Anaombea mgonjwa mmoja, mafuta yameisha. Sio mafuta, na yatafute kwa siku 40 ya mwezi mmoja. Njia ni utakatifu. Unapoendelea kumkaribia Mungu, unapoendelea kumkaribia, unapoendelea kumkaribia, Bwana anakuangalia. Hawezi kusita kukumwagia mafuta. Anasema na mafuta yako yatakuwa makuu. Naenda kumaliza. Ufunuo 22, 7, Zakaria 3:7. Zakaria 3:7 namaliza. Alafu tutamaliza na Ufunuo, alafu tutaenda tuombe. Zakaria sura ya 3 mstari wa 7. Zakaria 3:7. Bwana akupe neema kuelewa. Naona kuna wengine walienda nyumbani eti. Haleluya. Karibu ninamaliza na wewe utaenda nyumbani eti. Umefurahi? Karibu namaliza ili uende nyumbani. Haya, twende Zakaria 3:7.
Zekaria 3:7, mafuta ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria 3:7.
Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukiishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Okay, mambo mawili, sawa? Ukienda katika njia sawa. Yes. Na amri zangu, maagizo yangu. Alafu anasema utaitunza nyumba yangu. Kumbe kinachotangulia ni njia. Ifuate njia ya nani? Ya Bwana. Na mtu anayefuata njia ya Bwana, cha kwanza anachukia maovu na haambatani na maovu. Amen. Amen. Nataka nikufundishe kitu ambacho hujawahi kusikia. Hizo zamani, eti mzee, zamani zile watu wanaokoka na kina Pastor Manonga na mama hapa miaka ile, sio? Mtu akiwa amekafirika kanisani au hayupo, watu walimsema au waliingia kanisani kuomba kwa ajili yake. Yes, hapo mshangilieni, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana. Watu waliingia kanisani kulia. Ndugu yetu jamani alikuja akaokoka. Jesus. Nini kimetokea? Watu walilia. Hiyo ndio ilikuwa njia ya kanisa. Nasikia utukufu wa Mungu hapa. Hiyo ndio ilikuwa njia ya kumsaidia mtu kwanza, kama ameacha nini njia, kabla hatujaongea naye tulihamia kanisani. Na ni mtu mmoja tu, mtu mmoja ameenda. Baada ya maombi, nini kilichotokea? Tuliandaa watu wenye hekima, si ndio? Watu wenye furaha, watu wenye hekima ya Mungu, si ndio? Wanakwenda kuongea na yeye. Sio kumwambia usirudi kanisani tena. Walienda kumfundisha na kumwelekeza na kuganga moyo uliovunjika na kumrejesha kwenye kundi. Hilo ndio kanisa la kwanza. Sasa hivi kuna kesi nzito kanisani, sio? Mmeshanielewa wapi? Si mmeshanielewa? Mna haja niendelee kueleza? Hapana. Mtamalizia. Namba 2. Baada ya kuwa tumeenda katika hiyo njia, anasema nami nitakuruhusu uichunge, usimamie nyumba yangu, nyua zangu. Kwa maana halisi kuna jukumu la kiroho ambalo Mungu anatafuta mtu. Amen. Na linahusu nyumba yake. Na ufikirie nyumba ya Mungu ina vyombo vya dhahabu, ina vya udongo, ina vyombo vyote viko ndani ya nyumba. Alafu anataka mtu akusimamia hivyo vyombo. Anasema nami nitakufanya nini? Usimamie nyumba yangu. Kwa maana kuna majukumu ambayo usipoenda katika njia ya Bwana hautaweza kuyasimamia. Haya, namalizia hapo namba 3. Namba ya 3 anasema kwamba nami nitakufanya usimame karibu nami, karibu na hao wasimamao karibu na mimi. Ina maana katika enzi ya mbingu kuna watu wanasimama karibu na Mungu kama nilivyosimama na huyu mzee, na kuna watu wanakuwa mbali na Mungu. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao mahusiano yao ni ya karibu sana na Bwana, na kuna wengine ukiwatafuta hata katika mahusiano tu ya network ya mbinguni hawapatikani. Ni kwa sababu wako mbali na huyo Mungu wa Israeli. Nisikilize, ukitembea katika nyua zangu, ukitembea katika njia zangu, nitakufanya usimamie, kusimamia. Alafu anasema tatu, nawe nitakufanya usimame karibu na hao wasimamao karibu na mimi. Kwa lugha rahisi, atakufanya usimame karibu na utakatifu wake na hao wasimamao karibu na katika utakatifu wake. Amen. Naomba nimalize hapa nikueleze kitu. Mnakumbuka Yesu aliposimama katika mlima wa Mageuzi, sio? Mlima wa Mizeituni, ule wa Mageuzi, kabla ya kusulubiwa. Vijana wawili waje hapa. Niwe njoo na huyu, njoo na huyu, njoo hapa. Wakati Yesu amesimama katika mlima wa Mizeituni, ile mlima wakati wa mageuzi, sawa? Wamechukua Yohana, Petro na Yakobo, wameenda kuomba, wameenda katika mlima. Akawacha chini akapanda, sawa? Alipopanda, baada ya kusimama, wakaja watu wangapi? Basi ungemshangilia Bwana kwa umeanza kuelewa nasema nini. Huyu alikuwa Yesu, lakini mimi sio Yesu, mimi ni Victor Msere Akidiva, sawa sawa. Na huyu ni Emmanuel, na huyu sijui ni nani. Tutaelewana baadaye, sawa eh?
Sasa akawa amesimama Yesu, akasogea mmoja anaitwa Eliya Mtishbi. Upande huu akasimama nani? Musa. Kuna theolojia zingine wanasema ni Enoki, sio kweli. Alikuwa Eliya na nani? Na Yoshua. Na Eliya na Musa. Waliposimama wanasema kulikuwa na utukufu umejaa, alafu Yesu akabadilishwa. Lile vazi likang'aa kwa utukufu wa ajabu. Wakaona macho yao wakasema, Yakobo, Yakobo, huyu ni Eliya, huyu ni Musa. Nini? Hawa watu walishuka kutoka wapi? Enzi. Wakasimama hapa, maana walikuwa wametwaliwa huko katika enzi. Oh my God, hawajanielewa, hawajanielewa. Wametoka enzini, wameshuka, alafu waliposhuka wingu likazinduka, utukufu ukambadilisha Bwana mwenyewe, ili avishwe utukufu ambao utamsababisha kukabili msalaba wa Kalvari. Jesus. Hawajanielewa. Niko rohoni sana. Hapa niko rohoni, naruka rohoni. Haleluya. Ukiniangalia naruka rohoni. Sasa wakati wamesimama, asa Petro akasema, tumewaona kwa macho. Yesu Bwana, Rabi, tujenge mahema moja la kwako na huyu na huyu. Sio wakati kujenga mahema. Akawazuilia. Lakini swali langu, kwa nini walikuja Eliya na Musa? Hawa ni watu katika Agano la Kale waliosimama karibu na Bwana na karibu na utukufu wa Jehova mwenyewe. Na walikuwa wanadamu kama wewe. Kwa lugha rahisi, ukiishi katika njia hiyo, kuna wakati Mungu inabidi akutenge na ukoo wenu. Ungemshangilia Jehova katika jambo hilo. Akutenge na kabila lenu, akutenge na watu wenu, Wanata, Wazanaki, Wakuria, Wasukuma wa ukoo mzito, akutenge na watu hao wote, alafu akuondoe kati yao kiroho, akusimamishe karibu naye kama hao watu wawili waliosimama. Wanaitwa mizeituni wawili. Wanaitwa mizeituni wangapi? Wawili. Wakasimama karibu naye, alafu baada ya kuwa wamebadilishwa wakatoweka. Ondokeni, wakatoweka, wakaondoka. Na tangu wakati huo wanafunzi walimwendea Yesu hata wanaogopa, wanasema tulivyoona amebadilika, sijui kama atakuwa kama alivyokuwa. Yaani, na tangu wakati huo aliendelea mbele kuambia, mauti yangu imekaribia, mauti yangu imekaribia, nitaukabili msalaba. Ujasiri wa kuukabili msalaba ulikuwepo. Nitaenda msalabani, wakati wangu umekaribia, naondoka ndugu zangu, mimi naenda. Na kwa sababu hiyo alikuwa amevaa utukufu mkubwa sana. Najaribu kusema nini? Hao watu wawili walisimama karibu na Bwana. Ukinyosha njia vizuri, ukatembea katika shauri lake, utakatifu, ukajitenga na uovu, muda ukaenda, kuna wakati unafika anasema nitakuruhusu. Ai. Wewe ni nani kutoka ukoo wa Wasukuma akuruhusu? Nitakuruhusu usimame karibu nami kuliko wale wengine. Na maana hata mahusiano yako na Mungu ni tofauti na watu wengine. Na ndivyo Mungu alivyo na upendeleo. Namaliza. Twende Yerusalemu mpya, Ufunuo sura ya 22:14. Namaliza. Ufunuo 22 mstari wa 10 na ngapi? 14. Soma alafu twende mbele za Bwana. Kila mtu aanze kujiandaa. Nitakwambia jambo la kuambia leo. Ufunuo 22 mstari wa 14. Wangapi wamefurahia mafundisho ya utumishi? Hebu tuinue mikono yetu. Serving God. Mabinti mnasikia? Mnaelewa kweli? Acheni uzinzi. Acheni haya mambo kabisa. Kaeni kwa Bwana. Acheni. Acheni. Na hamjui maana yake. Usafi wa kiroho na kimwili unafaa. Achana mambo ya uzinzi. Simama. Sio rahisi kwa wanadamu hawa, lakini kwa Bwana inawezekana. Simama. Jitenge. Uone namna ambavyo Mungu atatenda katika ukoo huo kupitia maisha yako. Soma.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Heri wazifuao nguo zao. Amaliza. Watapewa nini? Endelea. Watapewa amri ya kuuendea.
Amri ya kuendea mti wa uzima.
Hebu niangalie, namaliza. Ya kuuendea ule mti wa uzima. Naomba tuangaliane hapa vizuri. Si mnakumbuka Adamu walipokosea kwenye bustani ya Eden? Walifukuzwa wakaondolewa, sio? Akawekwa kerubi mmoja, sio? Mwenye panga, eh?
Zinakuwa zinazunguka, akawazuia kuingia. Sawa? Yesu akaja kama Adamu wa pili kutuokoa na kufungua mlango. Lakini anasema hata baada ya Yesu kuokoa na kutakasa wanadamu wote, eti hawajapewa amri wote kwenda. Anasema hao wanaozivua nguo zao, wanaosafisha mavazi yao, hata kauongo hakapatikani. Hata kale kama nini? Kama sengenyo eti nikaiteje? Kama sengenyo kale kadogo hakapatikani. Hata ile movie ya Afrika Kusini hujawahi kuiona. Unasikia tu kuna movie duniani. Anasema hivyo vitu havikuonekana. Anasema wakisafua nguo zao nitawapa amri ya kuendea mti ambao niwazuia Adamu na Hawa. Ungemshangilia Yehova kama unaelewa ninachozungumzia. Alafu anasema nao watafanya nini? Wataweza kuingia mjini kwa malango yake. Maana unaweza kuingia mjini kupitia ua au dirisha. Lakini anasema hawa waliosafua mavazi. Hebu mtu mmoja atoke nje alafu aingie. Mtu mmoja tu kati yenu waliokaa kwenye benchi. Ehe, shemasi ametoka. Ehe, nenda kabisa usimame pale nje. Alafu uingie tena. Uingie kupitia mlango. Ndio maana yake. Kiroho wataingia kupitia mlango wa Yerusalemu. Na ukiingia kupitia mlango lazima utamwona Bwana mkubwa Yesu kwenye enzi ya utukufu wake. Utamuona Bwana wa majeshi. Ndio anasema kwamba tutaimba wimbo huo, wimbo wa Musa. Tuimbe pamoja eti. Tutaimba wimbo. Wimbo. Mmesahau? Hebu mtu atuimbie anayejua kwa sauti nyororo. Tutaimba wimbo, wimbo wa Musa. Aya, nimemaliza kuimba. Haleluya. Tutaenda kuimba ule wimbo wa Musa katika Yerusalemu mpya, lakini hatuingii kupitia madirisha, tunaingia kupitia milango. Ni kwa sababu tuliamua na tuliishi maisha matakatifu tukiwa katika maisha yetu duniani. Nguo tumezifua, tutaingia. Ni kushangaza ninapomaliza, mtu anaweza kuingia katika raha hiyo akiwa kwenye maisha haya. Ndio lugha rahisi. Tunaionja Yerusalemu tukiwa wapi? Hapa. Tunakwenda kumalizia zoezi mbinguni. Tunamalizia zoezi. Ila hapa tunaweza kuingia katika raha. Kwa hivyo ninamaliza na kusema mchana wa leo watu wafanye maamuzi ya kuishi maisha matakatifu katika huduma na wokovu wao. Alafu tuingie kwenye raha ya Mungu. Tusimame mbele za Bwana. We love you. We worship your name. We love you, Lord. Mwambie mama tumemaliza, naona amechoka kweli. Hallelujah. I love you, Lord. I love you. Hebu nikwambie kitu kimoja tunapoenda kuomba. Mwache tu akae, sio kwamba asimame mama yuko vizuri. Kiti kitengeneza vizuri, kiti kinambana. Hebu niangalie na nikwambie kitu tunaenda kumaliza. Hallelujah. Kuna kitu nataka nikwambie tunapoenda kumaliza maneno haya. Ni maamuzi ya mtu kutumika katika utakatifu. Na ni maamuzi ya mtu kuona historia mpya. Ningekuwa naongea na vijana kwenye semina ningekufundisha mambo mengi sana. Kuna kanuni inatumika katika kanisa la leo kwamba vijana hawawezi, makanisa mengine, na wanasema utakatifu hauwezekani. Hivyo vijana wanakuzwa kuzwa tu kanisani, wanasubiri kuoa, kuolewa, alafu mambo yameishia pale. Mimi ninajua Mungu amesema vijana wana nguvu. Sawa? Wanazo nini? Nguvu za kumshinda nani? Shetani. Imesema Biblia yangu inasema hivi. Na kwa lugha rahisi, ili ukoo wowote ubadilike au familia ibadilike, huwa inahitaji mtu atakayetokeza kwa Bwana ili aende kuibadilisha. Yes. Yaani familia yeyote duniani haibadilishi isipokuwa kuna mtu anatokea, alafu anapakwa mafuta, alafu yeye anamwakilisha Mungu katika familia, alafu familia inamrudia Mungu wa Israeli. Vijana mnisikilize, ni maamuzi yenu. Amueni ili Mungu awatumie. Kuna watu mmefika miaka 40 lakini bado mielekeo yenu sio. Yaani hata hamjazaa matunda kwa Bwana, lakini mmefika miaka 40 na mnaendelea 50, mnaendelea kupitia. Kwa nini iwe hivyo? Unatakiwa hata kupewa mwaka mmoja watu warudi kwa Bwana na utumiwe kusaidia vizazi vya Tanzania. Na haujaokolewa kwa sababu ya mtu mmoja, kuna vizazi vinakuhitaji.
Haleluya, haleluya! Ni maamuzi yako kuishi maisha matakatifu. Sitakwambia ni lazima, ila ni maamuzi yako. Alafu jambo la pili, utakapokuwa na uhitaji kwamba Mungu anitumie katika kubadilisha ukoo wa aina hii na watu wa aina hii, haigharimu maombi yako. Nyosha hiyo njia, mafuta yaje. Dada, amenielewa? Kwa sababu tumefundishwa utaomba sana, utaomba, sio makosa. Imesema ombeni bila kukoma, lakini maombi peke yake huwa hayabadilishi hawa watu tu. Mungu ndiye anabadilisha watu, lakini akishakupaka mafuta wewe, hayo mafuta ndiyo yanainua sauti ya Mungu ndani ya ukoo, watu wanaanza kumwona Mungu aliye hai katika hiyo familia. Nitoe mfano wa mwisho. Adamu alipompoteza nani? Abili, si ndio? Mke wake akapata mimba tena, akapata mtoto anaitwa Enoshi, si ndio? Baada ya hapo akazaa nani? Seth. Sikiliza, wanasema katika wakati ambapo ameuawa Abili, watu walikuwa hawaliitii jina la nani? Eh? La Bwana. Hakuna Jehova, watu walikoma na ulisikia hivi vizazi vilikuwa vinauana, si ndio? Wanauana, wanauana, wanauana. Sasa ilipopatikana mimba nyingine, wanasema sasa wakati huu Adam akasema kwa unabii, hakika Bwana amemrejeshea Habili aliyepotea, na katika uzao huu watu wataanza kulitia jina la Bwana. Akazaliwa mtoto, alipotokea anayefuata, wanasema tangu maisha hayo ya Seth, wanasema watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Sababisha walimu waanze kuliita jina la Bwana kama walimu hapa. Ni nani ambaye katika familia ya ukoo wa mila desturi za Wasukuma atasimama mafuta yakae juu yake, watu waanze kuliita jina la Bwana? Sawa, walikuwepo akina marehemu Moses Kulola na wengine, sawa. Hazungumzii vizazi vinavyokuja, na vizazi vyangu pia vitaliitia jina la Bwana. Na maana gani? Ni maamuzi yako. Mafuta, kazi ifanyike kwenye ukoo. Familia inakuhitaji wewe, sio Yesu tu. Haujanielewa? Hauhitaji Yesu peke yake, inahitaji Yesu awe ndani ya mtu, alafu mtu ampeleke Yesu kwenye ukoo. Hamjanielewa? Mafuta yawe juu ya mzee huyu, aende kwa, alafu aifanye kazi, watu waokolewe. Hiyo ndiyo sayansi. Ukimkubali Mungu mwingi maishani mwako, ndivyo wingi wa kutumika utakavyokuwa. Ukikubali utakatifu sana, ndivyo Mungu atakavyokuinua kukomboa vizazi. Ukiruhusu ujinga mwingi, ndivyo utakaokuwa na wingi wa ujinga ili utumikie ufalme wa giza. Ni wewe, maana ulimwengu wa roho unatenda kazi na mwili wa mwanadamu. Swali langu, umekubali hiyo njia takatifu? Utamwambia Bwana. Na kuna wengine mnaongea hapa, mioyo yao imeshatengenezwa, wanasema tunaanza mwendo. Hapo hapo mafuta yanaanza kuja. Yaani ukianza mwendo na Bwana anakuja. Wanasema Sauli alipokwea, naye Samueli akakwea, naye ampake mafuta awe mfalme juu ya nini? Sasa ukianza kukwea mlimani kwa Bwana muda huu kwa kusema sasa natoa matambara, natoa uchafu, natoa hivi sisimizi, natoa uchafu ambao unanizuia njiani, natoa kila kitu. Ukianza kwenda naye Roho Mtakatifu atakwea katika mlima wa Bwana, ashushe mafuta ulichokisema. Nitaenda kwenye ukoo wa Sukuma mimi au ukoo dada zangu ni wakorofi, lakini ukorofi sio shida, mafuta yanaweza kuondoa.